Oh, yeah. Huku waga unaamka unasikia umeuzwa, si kama hiza Europe ati lazima wajue ujue kule unaenda.
Umesafirisha because no. But slowly ina change, but back then tunajua vile league iko structured, we ni mchezaji wa league, si mchezaji wa team.
Yeah. Yes.
So we ni employee of the league, but vitu zingine zikaanza kuhappen.
Oh.
Unapata sasa
Nini shaikuwa hapenia mkajua like, damn, I'm black?
ni different. Nilikuwa pulled over one time. Vitu kaa hizo.
Oh, alafu pia naweza taka kuuliza mtu kaa George Ruto, mtu wa Ruto, kuna vile ana try, he's also trying so hard history ya sports and grassroots nini, like promotion and investment, eh? How important do you think that is when someone who has at least is politically connected sees the potential in sports kugrow na kuwa something else? Na pia ni msee msha cross paths? Iko Nini, ikiwa ni episode 710, kusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Iko Nini?
Na saizi tuko na ni Lawrence Olum, na umse ni the first Kenyan kuingia MLS, ikiwa ni Major League Soccer. Yeah, hiyo ili happen igiaje?
Manze, bidii mengi, a lot of work and perseverance too, trying to chase the dream.
Yeah.
Na ili happen tasema 3 years after nilianza kuwa pro, and then ndio nikajoin MLS 2010.
Yeah. Oh, so uliendaga, I'm assuming uliendaga States juu ya futa, ama uliendaga, ama ulitoka hapa ukienda, yani ulienda States kwa stude ama
Nilienda States kuwa student at first, lakini sasa ball ndio ilifanya yeah.
ilifanya ukakuwa ukachukuliwa uni gani?
Nilienda Missouri Baptist University iko St.
Oh.
Louis, Missouri.
So kama hiyo mtu ana apply aje? 'Cause niko sure kuna maboi wakali studying na futa but wako tu.
Oh yeah. Mi ni vile through Edu Sports na John Bobo Yugi ndio nilipata hiyo opportunity, lakini kuna wase wengine walikuja baadaye who actually like walienda kwa shule waka apply, coach at least wakaangalia nini nini vitu kaa hizo, but I think for most of it nimeona wase tu wana apply and then unaona kama coach atafurahia ama kama ni student tu, kama hizo vitu zingine zinaingiana, then you can make it, yeah.
Yes. Okay. Oh, so ilikuwa mwaka gani?
This is 2003, January 03 ndio tulianza hiyo story, yeah.
Oh, 03. Yeah. Si ilikuwa like after 9/11? Ilikuwaje hiyo nini? Si hiyo time 'cause vitu zilikuwa strict, eh?
Yeah, zilikuwa a little bit strict, but si ati nitasema ni luck, but yangu mi nilifind hiyo process ikiwa very smooth.
Yeah.
Actually hata si tulienda hiyo embassy and I think I took maybe 10 ama 15 minutes.
Oh, okay.
Yeah, between kuingia kwa hiyo mlango na kuitwa ilichukua kaa 10 minutes.
Yeah. Ukwenda pale ukiwa papatika kiasi.
Azi. I mean, tulikuwa confident na ile kitu tunaenda kufanya, alafu scholarship zetu zilikuwa poa, like it wasn't such a big deal.
Yeah.
Alafu pia si ati home ilikuwa mbaya, home ilikuwa fiti, so tulikuwa na ile if it happens it happens, if it doesn't tunaendelea tu.
Yeah. Yeah. 'Cause hii yetu inakuwaga ni tricky, but unajua pia ukianza ku like pursue a certain dream, you want to take it to the end, eh?
Yeah. Right.
So but ukiwa hapa Kenya, seko umecheza futa ama like hii ulijuaje wewe ni mkali futa na naweza go pro nayo ama unaweza apply scholarship?
No, actually nili grow up kwa background ya sports, so kucheza sports ilikuwa ni kitu ya anytime, so volleyball, basketball, nini.
Yeah. Yeah.
So nikiwa high school nilikuwa nacheza sports zote, but nilikuwa nikiangalia ball nilikuwa naona, nikicheza na wasee wa mtaa naona mi najua tu ball vizuri, but nilienda shule yenye haikuwa known for sports ama nini because it was a fairly new school, Chemelil Academy.
Yeah. Oh, okay.
But from home nilikuwa na mi najua ball, so by the time nikimaliza form 4 nikikam home nili link up na majamaa fulani, tulikuwa na train hapo City Stadium, na hapo ndio coach John Bob aliniona, tuka train for like nitasema 5 months. Like tulikuwa na aspiration ingine ya kwenda kucheza ball Denver through Mayor, inaitwa Mayor Exchange Program between Mayor wa Denver na wa Nairobi.
Yes. Yes. Oh, okay. Yeah. Mayor Nairobi alikuwa nani hiyo time?
So hiyo time ilikuwa, I think ilikuwa Joe Akech if I'm not wrong.
Oh, okay.
Yeah. So tulipata hiyo chance.
Katika tu hii Kenya yetu vile unajua vitu zinaenda, almost time ya kufika and then program ikachange.
Sarakasi. Yes.
So John Bob akasema hapana, kama wase wenye nimetrain now for the last 5 months hawaendi, then hii program tuna scrap off. So katika hiyo hali alikuwa already na connections na coaches wengine huko, so akatuambia, "Hey, kuna opportunity fulani hapa imejipa, so unaonaje?" Ni kitu alafu kitu ya first ilitusaidia ni masomo tu kwamba tasema kwamba tulikuwa poa. So first thing aliuliza like, nani amemaliza high school, grade zako zinakaaje, nini nini. Tukamwambia, akasema, "Ah, basi nyinyi mko." Wakaconvert kwa ile system yao. I think nilifanya SATs a week later, na by the time results zikitoka zilikuwa napanda ndege naishia.
Oh, 'cause nakumbukaga hizo siku za SATs. SATs zako ulifanya wapi? 'Cause zilikuwa zinafanyiwa pale KNT.
I think ilikuwa huko Thika Thika Road.
Yeah. Oh, yako ilifanya Thika Road. Oh, okay.
I think so, sikumbuki.
'Cause kulikuwa na moja ilikuwa inafanywa hapo Kenya National Theatre. Nakumbukaga ulikuwa unaenda hapo na moja buda jo, wasa wanafanya SAT. Wasa wanaishia majuu.
Nakuambia, si ilikuwa ni, sikumbuki exactly ilikuwa wapi, but I think ilikuwa Thika Road if I'm not wrong.
Yeah, ilikuwaga hizo nini.
But tulifind ilikuwa ni easy process, results zikitoka tu hivi, embassy na tukaishia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Alafu sasa unatoka, ukitoka unaishia, so hii flight ya Nai kuenda wapi direct? Missouri direct ama ilikuwa?
I think tulipitia Amsterdam first. I think ilikuwa KLM. Not I think, najua ilikuwa KLM.
Yes. Yes.
Tulipitia Amsterdam, alafu first stop yetu ilikuwa Detroit, Michigan.
Yes.
Hapo ndio tulipata inaitwaje, port of entry.
Yes.
So hapo ndio tena wakatukagua, tukamwambia, "Okay, mnafanya hivi na mnaenda wapi tena?" Ikawa ni kama another interrogation ya interview. But pia hiyo ilikuwa easy, tulikuwa na travel na wase wengine watatu, tulikuwa tunaenda the same school. So waliona nikaa tunajuana sana, mnaenda huko kufanya nini, so tukawa show. And then from there on ndio tukaingia from Detroit kuingia St. Louis.
Okay. And sasa ukienda na scholarship ya sports, what normally happens? 'Cause unaweza kuwa ni ka fraud fulani. So inakuwaga unaenda una go through the normal enrollment ama lazima upitishwe pahali wajue this is the guy?
No, I think ukifika, of course ndio una sign scholarship, nini nini. Of course, wale wasee kitu najua ile ya first walikuwa na believe, walikuwa na take your word for it. So I think relationship ya coach John na huyo coach tulikuwa naye huko kwa shule alikuwa anaitwa Jared, walikuwa shaaminiana. So akisema this is the guy, that is the guy.
Yes.
So but tunafika pale na sign scholarship tena official kwa shule, nini, kufanya hizo vitu zote.
Okay.
Obviously ni kama una na ball, unajua na sports huwezi jificha.
Yes.
Utafika tu hivi, tukaingia kwa kiwanja, alafu anamwambia, "Is it actually you ule mtu niliona kwa video ama ni mtu mwingine?" So si tulifind hiyo process ilikuwa very easy, that ilikuwa tu ni sisi, na kusema kweli tulikuwa najua ball tayari.
Okay. Kusanza patiwa ball control.
So ilikuwa ni very
Hey, washindoni nani tena huyu?
nakuambia unajua story ishakuwaga ni hiyo mambo ya frauding isha happen mara mingi.
Yeah.
So ilikuwa ni hapo ndio nilikam kurealize ama kulearn like ukisema ukiweka jina yako kwa kitu, una stand behind it, because history itaweza taka huu msee sahii, for example huyu coach Jared saizi ye ni head coach NCAA, like a very big school huko inaitwa Akron University.
Yes. Okay. Oh. Okay.
So ni msee mwenye saizi na niko na confidence that nikimcall leo nimwambia, "I have a student who's really good," atasikia, because tushakuwa na dealings na yeye na ashajua mi ni msee wa aina gani.
Oh. Nakujua. Eh.
So nikisema this player is good, the player is good.
Okay.
So yeah, hiyo ndio kitu, one of the few things nilikam kurealize very fast, culture zetu na huko ni different, because msee ya kwanza utamshika na atakwambia, "Okay, hiyo ndio ya mwisho tena.
You got me.
Hiyo ya kwanza ni sawa, lakini ya pili ni shame on me." So ilichukua hiyo to adjust very fast na vitu kaa hizo.
Okay. So alafu ulifika ikiwa like what nini? 'Cause just shida yetu ni Kenya. I think one of the things we underrate about Kenya ni perfect weather.
Ah,
So ulifika huko summer, winter, spring, ulifika?
ilikuwa ndio summer iko towards the tail end.
Then tulifika huko August, so hii ndio fall inataka kuanza, summer inaishaisha.
Yes.
Manze, ile joto nilifeel pale siku ya first, sikuwa naamini.
Yeah.
Jua ukiwa hapa Kenya una think unaambiwa Mombasa kuna humidity nini sijui wapi.
Yeah.
Regardless, sijafika huko north bado, lakini Mombasa nilitembea nikaambiwa okay, hiyo ndio the closest thing.
Yes.
Ah, nilifika nikapiga Mombasa ni joke. Like ukisikia joto ni joto yenye huwezi, like hata hakuna kutoka nje.
Yeah.
Afadhali ukae tu kwa room, jua hapo at least ndio kuna AC nini nini. So hiyo time nikifika maybe weather zilikuwa kama 37 degrees, alafu na humidity sasa ndio inaifanya inakuwa even worse.
Oh, okay.
Ni ile unaisikia imeshika kwa skin na huwezi hata breathe jo. So ilitaka to get used to it very fast because a week later, I mean 3 days later alikuwa anacheza game, but
Yeah. Oh, unacheza kwa hiyo heat, eh?
oh yeah.
Oh, damn.
Oh yeah. So
Na kuna zile za siku hizi za ni water break umetoka Africa at least.
hiyo water break ni ya mapro because hiyo intensity ya mapro ni different. Alafu kuna certain places, especially ukiangalia vile World Cup ilikuwa, watu walikuwa wanasema sana historia ya water break, no, hydration break.
Yes.
I think vile nili understand, hata sisi wenyewe nikicheza kuna certain states tulikuwa tukienda, humidity na heat inaenda too high. Kama ukicheza place ka Texas, dead summer, which nini ilikuwa hapa, unasikia place ni kama 100, tuseme hata 101 ama 95 degrees Fahrenheit.
Oh. World Cup. Yeah.
Ukipiga hiyo hesabu hapa hivi ni joto ile ya usipochunga inaweza leta shida.
Yeah, inaweza shida.
So I think not every state ina experience, but unajua ukiimagine World Cup pia lazima wakuwe na some, inaitwaje, uniformity. So mkipatia wale wasee wanacheza Texas hydration break, lazima mpatie wasee wa states zingine zote, so ndio isije ikawa later on, oh, wale walikuwa na extra 2 minutes of hydration nini nini.
Oh. Yeah, si hatukuwa nayo.
Yeah, so but kwa ligi huko waga wanasema once ikishafika certain heat index ama humidity nini, ni lazima for safety more than anything.
Okay. Oh, so hii haikuwa tu pure because from the outside in, looking into kunafikiria ni purely America capitalism advertising, they're trying to make an extra buck.
Yeah, I'm sure kuna other things but the main one, but ni necessity jikwa kulikuwa na game zingine hata unajua kuna time zingine in the heat mnaambia hata games inakuwa cancelled because it's too hot, unajua.
But it's also necessary. Okay. Yeah.
But unajua ball, the show must go on, so wata find all avenues zenye wanaweza tumia kumake sure games zichezwe at the exact time zile wamesema, vitu kaa hizo.
Okay. Okay. And then so now umefika huko 03, at what point do you go pro? Ulimaliza chuo vizuri tu?
Nilimaliza chuo, nilifika, no, 4 years, so nilimaliza 06, no, 07.
07, 07, yes.
07 spring ndio nilifanya sports management.
Ulikuwa na study? Oh, sports management. Oh, so uliamua tu kustick na what you know.
Like yeah, exactly, because stay within the same land as much as tunaweza branch out tukafanya vitu zingine, but still within the ile field najua niko comfortable nayo, and it's something that I really like now.
Yeah. It's good to stay there, especially yes. Yes.
Saizi naona ni ile tu calling ilikuwa.
Yes.
So ilikuwa very, at first nikienda nilikuwa nasema nataka kufanya computer science nini, lakini nikafika nikaangalia na schedule ya ball na zile vitu zinani interest. Ah, nikajua hiyo computer acha itulie, hiyo ilikuwa ni ya wazazi.
Yeah.
Ilikuwa ni ya wazazi.
Oh, yeah. So umemaliza 07, sisi hapa Nairobi ama Kenya tunachomana kwa machachi, tunapelekana mbio na mapanga. Hiyo time mlikuwa mnapata info aje? Mko like in 07 mko najua like home kumewaka like by December.
Ilikuwa manze, tulikuwa like the thing nilikuwa nakumbuka ni CNN ndio labda ilikuwa tupatie habari zaidi, because hiyo time social media ilikuwa iko chini bado.
Yeah, yes.
I think hata ma cellphone zile zilikuwa hazikuwa hizi smartphone.
Hazikuwa smart. Kwa some damn shit.
So nakumbuka Nokia ya mine ya first.
Yeah.
So most of it was reliant on CNN, na CNN ilikuwa ni such a small fraction of whatever wangeweza kufanya.
Yes, because ni hivyo ni yeah, by the way.
Sasa ujaribu ingie kwa library ya shule utype CNN Africa, ndio ujaribu kuona like it was more It was more kusoma than visual.
Yes.
Unajua saizi most of the news tunaget ni visual because umetoka nje, msee ameweka simu, amepiga video, imechukuliwa na mtu, nini nini. So sahii ni rahisi sana kujua nini na happen, but hiyo back then ilikuwa ni hivo na unaomba that familia yako iko sawa, because hata kucall home ilikuwa it wasn't a often thing.
Ilikuwa ni shida.
Ilikuwa ni labda tuchukue 2 weeks to a month ndio call home, na ukicall home ulikuwa unataka kucall mse specific.
Yes.
Hiyo time ilikuwa ni mambo ya scratch card. Unaenda unatafuta. Hiyo time pia we ni student, kabla uende utafute calling card, calling card kwa grocery store, ndio time ilikuwa 7-Eleven ama kuna specific stores ulikuwa unaenda ndio get hizo calling card za Africa.
Yeah.
And then after some time ikachange, zikaanza kuwa online. And then mi sikumbuki exactly when nilikuwa naweza pick simu na ni call at an instant na unaambia, "Ah, ni free na msee Kenya na bonga naye." Sikumbuki exactly hiyo time ilikuwa when ilichange, but tuna appreciate sana sahii vile technology imefanya we can talk to each other.
Okay. And then at so umemaliza 07, at what point do you go pro?
Yes.
Like sasa unajua hiyo college soccer is still not pro.
No.
Yes.
So college soccer ni amateur. So actually story ni nilienda so after mwaka yangu ya mwisho ya kucheza ilikuwa 06.
Yes.
So nilikuwa na 4 years of eligibility. So nikacheza 03, 04, 05 na 06.
Okay. Oh, okay.
So 07 ilikuwa ni mwaka yangu ya kumaliza. So end of fall of 06 niliitwa tryout za USL.
Okay.
So nikaenda hizo tryout za USL na kuna United Soccer League.
USL ni inamaanisha? Okay.
So hiyo ndio the second division ya ilikuwa ni, oh, niseme second tier ya ball kwa US at that point.
Yeah, yes. Yes. Yeah.
So nilienda nika train vizuri. Kuna coach akanipenda hapo wa Portland, akaniita Portland Timbers, akaniita for sasa inaitwaje sasa, tryout yao, like specific for the club or that.
Yes. Oh. Yes.
So nikaenda huko, ndasema hapo ma February ama March of 07, right?
Yes.
Hapo tu, like ilikuwa ni kitu moja kam tumekulike, nikaa sai physicals ile like sasa wale wase, mi nimekuona, wacha wase wengine wenye wako na stakes kwa timu wakam wakuone.
Yes.
And hiyo time nakumbuka nilikuwa nimebakisha classes mbili ni nini, nimalize. Ikabidi ni make choice. Ndio alikuwa ananiambia, ukienda hii chance inaenda, otherwise ukisign leo shule inapiga pause hapa.
Yes. Yeah. Oh.
Yeah, so ilikuwa ni one of those, ilikuwa I think decision yangu ya first major kufanya peke yangu bila help ya consult na mtu yoyote ilikuwa ni hiyo, ni umebakisha classes mbili ama uende ucheze ball pro.
Consult na mtu yoyote. Yeah. Ooh. Yeah.
So mimi hapo hata sikuambia wazazi. Walistukiaga tu nimesign na shule. Sasa baadaye wananiambia na shule, ilibidi niambie shule itakuwa tu, but true to word, nilicome back after career yangu, nilikam nikamaliza, alafu nikaenda.
Yeah. Naweza imaliza. Career now. Yes. So ukimaliza unamaliza tu na hizo nini mbili. Si lazima ugo through the whole.
Yeah. Ah, no.
Okay.
Hiyo like uzuri niliambia shule na pia wanaelewa, like hiyo ndio kitu nikamkuona huko hivyo, records zao don't disappear.
Yes. Yes.
So wataangalia wakwambia, okay, ulikuwa umefanya x so many classes na kabla ugraduate ulikuwa seme tutatumia namba like umebakisha 100 and, ulikuwa unafaa kufanya course yako ni 113 credit hours, umefanya 105, right?
Yes.
So unafaa ku make up for these, zinaitwaje, ni seven, no, it's eight more classes that unafaa kufanya, eight more hours, so which is like two ama three classes.
Yes. Yes.
So hiyo ndio nilicome back nikafanya, alafu nikaend up nikafanya masters in the same.
Oh, okay.
Yeah. So ilikuwa nikaa nilimaliza nika get hizo na nikaendelea tu kufanya masters because at this time nilikuwa na time na nilikuwa na capability ya kufanya hizo vitu zote.
Okay. But yeah, wacha sasa tucheck check nini na cheki nini yako hapa. Naona ni what? Ni St. Louis Lions, hiyo ni 16 appearances, 9 goals. Kwani ulikuwa on fire aje?
Hiyo time nilikuwa nacheza attacking midfield.
Yeah.
So Unajua nilikam kurealize kuna levels.
Yes.
Unajua, so kuna team zingine nilikuwa nikienda, una find wanasema wewe ndio unaweza tufungia mabao.
Yes.
Right? So kama hiyo Lions ilikuwa like unaweza enda mbele more, unaweza venture forward. So from nilikuwa naweza play make from behind.
Yes. Yes.
Right? So ndio maana nilikuwa nafunga mabao mobi. Nilikuwa naweza piga hata free kick.
Oh.
But nika join pro, nikajua sasa kuna sasa hapo ndio kuna sasa specialization.
Yes.
Kuna msee tu job yake ni so good at free kicks that sasa mimi siwezi enda hapo. Unajua, so alafu nilikuwa nacheza defensive mid wakati nilijoin pro, kacheza defensive mid na center back majority ama all of my career.
Oh. Yes.
So hizo mabao zilikuwa zinakam as mingi as often vile St. Louis Lions ilikuwa.
Okay, but still nikiangalia hizi ni zako, 'cause pia Portland Timbers 44 appearances, 6 goals, eh?
Nilikuwa napiga piga mabao huko.
So yeah, Portland Timbers 6 goals, 44 appearances. That's not bad. That's really good, eh? Because professional football, scoring a goal is naonaga kuna, I don't know ni defender mgani kwa nachek wa Premier League hajaifunga. Like it's hard.
Ah, and anaitwa nani uchali, nakumbuka.
It's
Tulikuwa tunacheza kama ni mtu nilikuwa nataka kufuata. Unajua kwa game yako ukiwa mchezaji, like there's players you have to look up to, ama useme because wanacheza the same position ama wanacheza the same style, nini nini.
yes. Yeah.
Claude Makelele was one of them. Na yeye alikuwa na, I think unaweza count bao zake kwa mkono moja.
Oh yeah.
Lakini any team he went, alikuwa anafanya kila kitu.
You do your job, yes.
So niki nini, he was one of the players nilikuwa na watch. So mabao zikikuja nashukuru, lakini nilikuwa najua role yangu kwa team ilikuwa ni kuzuia mabao more than kufunga mabao.
Yes. Yeah, kuzifunga.
Yes.
Yeah.
Yeah, so just a mind hizo stats.
Okay. Yes, kuzunguka na cheki naona hiyo hizo ni nini poa sana. Alafu nini? So kitu kama hiyo si lazima ukumbuke. So which one do you classify as your first professional? Year St. Louis ama year at Portland Timberland?
Portland ilikuwa jua St. Louis Lions ilikuwa ni amateur.
Yes.
Nilikuwa nacheza hiyo nikiwa college. Na the thing is, ukiwa college you cannot get paid.
Oh, okay.
Back then.
So ya Portland ilikuwa versus which team?
Unaweza kumbuka hata kweli.
Yeah.
Eh, ilikuwa poa.
But ilikuwa tamu. Ilikuwa hedi hedi mguu.
Ilikuwa hizi zangu zilikuwa mingi, zilikuwa mahedi.
Yeah.
Hiyo time kwa
'Cause hiyo mtu hezi saa. Yani mtu hiyo lazima ikuwe sweet.
wacha nikwambie, like
Alafu crowd imejaa hiyo. Mliwin hiyo game?
manze wewe umeniuliza swali poa.
Eh?
Like honestly saizi.
Hizo 'cause najua pia kuna ile euphoria ya nimefunga bao, oh, iko nene. Unaelewa?
Napata, lakini hiyo time unajua ukiwa hapo kwa grao bado nilikuwa myang.
Yeah. Yes.
Nilikuwa 21. So nilikuwa najua bado mabao.
Oh, yeah.
Saizi ukiniuliza, sasa hivi leo umeniuliza hiyo swali, itabidi niende home nikumbuke bao ya first ilikuwa gani.
Zitakuja. Yes.
Nijikumbushe. But ilikuwa nilikuwa najua,
Which makes sense. But ulianza ama uliingia ka sub hiyo game?
hata imagine, I think nilia. I think, but sikumbuki.
Eh. Oh, na understand. Kitu funny ni inaoka huko na memory ka yangu. Na kuwaga na wasee na memory perfect, like kuna huyu nani boy fulani swaga nayo anaitwa Ian. Ye na Robo anaweza kumbuka details zingine. But mimi Musa how even very important days and wasana niambia like hisi kuna kumbuka niko eh tena kwa wewe nikawa mimi eh.
Important. Right. Ndakupigia story. Sasa boy wangu mmoja anaitwa Mike Arasa Wanda.
Yeah.
Yeye kuwa na hizo, na mlikuwa na yeye chuo Starch.
Yeah. Mike, shout out.
You, right?
Yeah.
Ye ukuanga na hizo, like hata niambia, yeah, most of the time ukuwa naye. Hata hizo matime ni best yangu mwenye si utembea, alikuwa ananitembelea kwa magame zangu. Hata niambia, "Hey, unakumbuka ile game tulikaa sijui wapi wapi?" Naambia, "Eh? Unakumbuka story kaya? Eh, si ulifanya hivi?" Naambia, "Hey, buda. Ni wewe ndio ulikuwa unacheza ama ni mimi?"
Yeah.
Like, but na get hiyo part ya mi ni msemo memory poa sana, sharp, nakumbuka this.
Kuna wase wana memory yani.
Mimi ni mse wa nishajijua mi ni what is the big goal na tutafikaje hapo.
Yes. Yeah.
Hizi ma details ndogo ndogo, tutazifind out along the way ama zitatupotelea.
Zina get lost in the details.
Right.
Yeah, and I think that that happens. Now the human brain waga very interesting because mi pia musa vitu zingine nambwago nikozeza atie nini ili happen atie siku tulienda tukafanya hivi tukameet ule mzee Mi hata kuna wase nimemeet na bwaga ulimeet. Sikumbuki. Alafu so Minnesota Thunder, 'cause Portland Timbers nakumbuka hata nikiwa Kenya nilikuwa najua sana juu yake. Hii Minnesota Thunder ni bado ni ilikuwa ya MLS? 'Cause is it still there?
So yeah, it's still, so hiyo time so kulikuwa na tiers mbili, kulikuwa na USL na kuna MLS.
Yes.
So ukiangalia zile timu zote nilichezea USL back then, zote zimekam zikaingia MLS.
Oh, so Portland hii time ilikuwa USL bado?
Hii time walikuwa USL bado.
Oh, okay.
Ndio.
Yeah.
Lakini ungewafuata ungefikiri hata ni timu ya MLS. Mafans tulikuwa na 15 20,000 fans.
Yeah, kibao, eh. Oh.
Ilikuwa one of the better like supported teams kwa USL. Na ndio maana after some time waliingia MLS very easily.
Yes.
Minnesota walikuja wakaadjust nini, but team zote zenye nilichezea hizo second tier zote ziliend up kukuja MLS.
Oh.
Inakwambia ilikuwa ndio ni second tier, lakini walikuwa na aspirations za kwenda top league.
Yes.
So it was just a matter of time.
Oh, okay.
Jua hizo timu zote mbili nili end up kuzichezea tena MLS.
Na kitu kama hii Minnesota Thunder, weather ilikupelekaje? 'Cause huko si sasa ni now extreme cold. Kumbuka tulikuwa tunabonga juu extreme heat.
Right.
Huko nasikia ni extreme cold ama ni story?
No, ni extreme cold in the winter time.
Yeah. Oh, in the winter time.
But because pia summer,
Na si bado lazima ucheze?
so the thing vile ilikuwa ni winter time itaanza maybe December, November, December, irun mpaka hapo late February.
Eh.
So unapata most of the time tukiwa huko hivyo pre-season, sa hiyo time ndio ilikuwa pre-season.
Oh, okay. Mi nafikiria kaa Premier League. Oh, hiyo time ni pre-season.
No. Pre-season.
Okay.
So league ilikuwa inaisha, sema league itaisha December.
Oh, okay.
Alafu pre-season itaanza February, end of January.
Eh.
So utapata pre-season hatuendi Minnesota. Utapata tuko California, Arizona, places warm warm.
Yes.
Alafu game za first za ligi kama bado kuna baridi utapata wanacheza warmer climate ama places sio as cold.
Yes.
But by the time inafika hapo March nini ishapungua, sasa mna dress warm. But once ikifika summertime tena joto inakuwa more.
Okay. Yeah. Austin Aztex. Hiyo ilikuwaje? Hiyo bado tuko, hii bado tuko USL, si ndio?
Austin Aztex ndio bado waliend up kukua Orlando City. Juu ili move from hiyo franchise ili move here from Austin ikapelekwa Orlando.
Oh. Okay.
Sasa hiyo ndio saizi wakina Griezmann wanachezea, but sisi ndio tulikuwa founders wa hiyo team in Orlando, Florida.
Yes.
Yeah.
So hii Orlando, hii ya 2011, is this at the point where cause
Sasa ndio nikaingia after hiyo season iliisha, tuliend up kushinda ligi na Austin na Orlando.
yeah.
So hiyo ndio ilikuwa mwaka yangu ya last. Sasa ndio nikaingia MLS sasa mzima mzima.
Oh, so ina hiyo Orlando hapo mlishinda USL bado?
Tulishinda kila kitu hapo. Like ikifika accolades za football huko US ama soccer, nilikuwa lucky enough kushinda every category nilichezea tulishinda.
Oh, hizo nini? Yeah.
So
So kuna hiyo USL, alafu sasa 2011 una join Sporting Kansas. Sasa hii ni MLS.
sasa hii ni MLS kabisa kabisa.
So MLS first goal, hiyo naikumbuka mapia. Kunachiki bado ulikuwa na 3 goals. Inakaa wewe ni kama ule msee wetu Gabriel anajaga.
First goal. Nakwambia first goal ilikuwa lini? Nakumbuka ilikuwa against Philadelphia.
Oh, Philadelphia.
I think ilikuwa Philadelphia Union.
Okay. Union. Yeah.
Kakaunta tu fulani tukapata, walikuwa wanajaribu kutafuta bao. Tukawapiga counter. Nakumbuka ile nilifunga na left. That one I remember.
Oh, okay.
Hiyo nayo hiyo ilikuwa kubwa kwa yeah, like hiyo nayo nakumbuka very well.
Yeah, you understand. Yes, na understand hiyo.
So hapo at least nilipiga piga mabao.
Yeah. Oh, okay.
Size yake, yeah.
So this first, is it 4 years ama like mliishinda nini kwa this first stint?
First stint na Sporting tulishinda MLS Cup.
Sporting. Yeah.
Hiyo sasa hapo nilishinda MLS Cup 2013.
Oh, hapo ndio mshinda MLS. Okay. Yeah.
2012 tulishinda US Open Cup. Hiyo ndio ilifanya tukaweza kucheza Champions League sasa ya version ya huko North America, North and Central America.
Oh, okay. Hizo North America. Yes.
So tulicheza hiyo, tulishinda hiyo 2012, tukashinda MLS Cup 2013. Alafu ndio baadaye nilifika mafinali kadhaa.
Okay.
But hizo ndio zilikuwa inaitwaje, top most accolades niliget huko hivyo.
Oh. Okay. Kedah FA, it looks out of place.
2014, contract yangu iliisha 2014 Sporting.
Yeah.
So nikitafuta team ama nikurenegotiate nini nini, Kedah ilitokea. So Kedah iko Malaysia.
Kedah iko wapi? Kwa Malaysia. Oh.
So nilienda Malaysia stint moja, nikakaa huko about 4 or 5 months. Ile so nikirudi ile kitu nilikuwa nataka ama ile contract nilikuwa nataka, nilikuwa able kuiget.
Yeah, ikakuwa.
So wakaniambia rudi back.
Oh, Sporting, ukarudi Sporting tena. Yes.
Yeah, wakaniambia rudi back, alafu ndio tukaendelea.
Okay. Alafu Portland na chiki pia uliishi hapo Portland Timbers.
Yeah.
Hapo 52 games, 2 goals. Okay.
Yeah, hapo ndio. So wakati US kuna hii kitu wanaita trading. So because
Yeah. Oh, yeah. Huko waga unaamka unasikia umeuzwa, si kama hiza Europe ati lazima wajue ujue kule unaenda.
umesafirisha because no. But slowly ina change, but back then tunajua vile league iko structured, we ni mchezaji wa league, si mchezaji wa team.
Yeah. Yes.
So we ni employee of the league, but team ndio hii team ndio
Oh. Sasa umeni explain hiyo kitu.
inaku team inaku own in sort of rights zako.
Kulipa.
So we ni msee wa hii team, but check yako inasema MLS.
Yes. Oh, okay.
So we ni employee wa league, which is the same through nini, ukiangalia NFL, NBA, wewe ni mchezaji wa league, right?
Okay. Hizo game zote NFL, NBA, yes. Yes, MLB zote.
Yeah. So teams ndio wewe ni mchezaji wa hii team, but ndio hiyo pale huwezi kataa.
Yes. That's why kusmuche sana trade hiyo nashindwa.
Ni part of nini, obviously ndio sahii ukitradiwa sasa kuna ile part lazima pia we sasa ukubali tu term, right?
Oh, okay.
But back then kuna wachezaji wengine hawana hiyo clause kwa nini yao, kwa itwaje, contract.
Yes.
So unapata we ni employee wa league, hizi matimu mbili zikisikizana, they don't need to ask you.
So kama hii yako ilikuwa ni hii trade ilikuwa ni moja natoka Sporting.
No trade no, so trade ilikuwa ni nakumbuka history poa. Tulikuwa pre-season, defender mmoja wa Portland akaumia na season inaanza 5 ama 6 days from there. So katika hizi mateam, managers, coaches wanaongea, so akasema ni aje, tunaanza game next week na hatuna defender na Lawrence ni mse tunajua, mnaweza consider nini tumchukue?
Yeah.
Yes, hiyo time Sporting tulikuwa bado tulikuwa poa, na I think pia Portland waliona the need ya kunipata as much as wangechukua another player.
Yes.
Mi nilikuwa already nishakuwa ni kama veteran kwa league na kuna vitu sikuwa na need introduction kufanya hizo services walikuwa wanataka.
Yes. Yes.
So nakumbuka very well nikiwa on, tulikuwa tuna train the same complex juu ilikuwa pre-season, winter time huku nini, so tuna train the same complex.
Oh. Yeah.
Nipigiwa simu jioni na coach, nikaambia ni aje, hebu tumeet hapa kwa lobby, yeah, tumekutrade, umeenda Portland. Hivyo tu, like ni kaa vile unaweza ambiwa job, sasa umetolewa hii department upelekwa ile ingine, uko within the same company.
Ooh, okay. And how far is Portland na Kansas?
Ooh. So Portland ni northwest. So ukiimagine US, California, Portland, Seattle, so northwest.
Yes.
Kansas City iko hapa Midwest, hapa karibu Chicago, Minnesota iko juu, so nikaa hapa middle of the country.
Okay. Yes.
So but by
By road ni like how many hour drive?
road ni kaa 33 hours.
Oh shit.
So by flight ni kaa 4 hours. Si ati ni karibu hivyo.
Na ni so ukitradiwa ni you pick up your life, you go.
Sasa uzuri, yeah.
Inakuwagaje?
So the only good thing ilikuwa ni tulikuwa pre-season, so wote tulikuwa on the road.
Yes.
So what happened was nilichukua tu bag zangu zenye zilikuwa nazo hii side ya Sporting, nikaingizwa kwa limo haraka haraka,
Okay.
nikapelekwa hiyo timu ingine. Ilikuwa maybe nitasema kaa 10 miles ama like a 15 20 minute drive.
Si kitu natry kuunderstand ni uko na by time uko na familia au uko na familia, but tuseme Uko na ka favorite couch fulani yako, 'cause unajua umekuwa Kansas for some time.
Bado. Right, nilikuwa huko for
So hii couch yako sitabidi travel hii 300 nini, 'cause sasa inabidi you move kila kitu.
kila kitu. So after,
So yeah, new survive as professional nini, because I always find that to be isa na kuinterrupt, but natry kuiunderstand new survive umetradiwa leo, tuseme uko naishi in, unalipa either unalipa mortgage ama unaishi na rented house.
right.
See, that doesn't matter.
At that point that hiyo haimatter.
So what happens?
So the way iko ni league imeiseti to where wanafanya hizo vitu zote. So wanajaribu kukuwa na as little disruption as possible, ingawa ni a major disruption, because kama ni msee uko na family, uko na mortgage, nini nini, unajua.
Disruption. Yes.
So ukifika huko wanakuambia, okay, uko na two, wanakulipia maybe like kuna 2 months kabla uset in.
Oh.
So watakuweka kama ni hoteli, kama ni familia, kama ni keja, watakuweka for like 2 months, alafu within those 2 months unafaa kufigure it out.
Figure it out. Yeah.
So utapata ndio maana hiyo time nakumbuka very well kukuwa mchezaji was very difficult kupata mchezaji. Si ati ni difficult, but unapata most of the time tulikuwa tuna rent place because you never knew ilikuwa ina make sense.
Yes. Yeah. It makes sense. It makes sense to rent.
Mi nakumbuka motto yangu ilikuwa ni "If it doesn't fit in the car, it's not going."
Oh,
Nilikuwa naishi like hiyo ndio mentality nilikuwa naishi nayo, like zile vitu prized, zile zako muhimu ama unasema hizi I cannot live without, zinatosha kwa gari, kama zinatosha sawa.
Yes. Oh.
Hizo zingine macouch nini nini, don't get too attached. Hiyo ndio nilikuwa nasema, usikuwe too attached, una travel light because you never know. But granted, mi niliweza ku switch teams maybe twice, zile out of nowhere ilikuwa ni moja, so siku experience hiyo sana, but nishaona wasee.
Yes, the major. Okay. Do you think that helps you in maybe saving up hizo siku za kwanza? Because if you're renting, probability ya kurent kitu too expensive, I feel like ni lower than kumortgage. Because mortgage wasojitrap. Because mortgage mtu jidanganya there's a constant stream of money that's going to come.
Right. So mortgage kuna advantage na pia ila kila kitu iko na disadvantage.
Ama kuna advantage za mortgage? Yeah.
Unaona kama sisi tulikuwa na imagine kama ni rent, unaamka na kubreak lease, unaambia league, nyinyi ndio mna break hiyo lease, sio mimi.
So ilipeni.
So nyinyi mnalipia whatever hiyo nini iko ni nyinyi. But kama msee, kuna wasee wengine walikuwa older, wako na mafamilia, wanaamua kusettle. So unapata ilikuwa ni hapo ndio kuna mvutano kidogo. Sa unapata mchezaji anasema so kuna wachezaji wengine wanakaa, so unasema wacha niache hao yangu hapa, mchezaji anaweza rent out akitaka.
Acha familia. Oh, okay.
Unapata, so inakuwa kuna unaishi wapi, hiyo hao ni yako nini, okay, wacha ni pick up hiyo rent nini nini, as unaendelea ukitafuta huko kwingine, at least unajua nyumba yako ama nini iko sorted out.
Yes.
But at the end of the day, hizo ni unaambiwa hizo ni personal, that is has nothing to do with job yako.
Yes.
So wewe fanya, do whatever una need kudo ndio umake sure uko ready kufanya job yako.
Yes, because no nini. But another thing that stands out kwa career yako ni ulichezaga na Kaka. So Kaka hii ni Orlando?
Hiyo ni Orlando hiyo.
Yes. So how does that happen?
Si ndio I think alikuwa amekam, ndio ilikuwa nini yake alitoka kama franchise player.
Oh.
So au wana classify wa vi different, unajua. So ilikuwa tu ni poa, like finally nilianza ku appreciate, naitwaje, nilianza ku appreciate levels za ball sasa. Kama kulikuwa na place ingine ulikuwa unataka kuenda, I'm like okay, naona wachezaji wanakuja with a different perspective ama approach yao ya game ni very different. I'm like okay, that's why hao wako pale pale wako. So ilikuwa ni as much as nilikuwa tunaweza sema ni colleague, but the student in me ama mse wa kupenda hiyo game, hiyo design, anapiga, mbona yeye alifika pale na aliweza kufikaje hapo?
Okay.
Sa unajaribu kuiona actually why,
Yes. Yes.
nini ilikuwa ina set up, ina set apart from MLS na huko.
Yes.
So unapata ni vitu ndogo tu, ni vile una approach game, attitude, upbringing, like the small details that zinakuweka place ingine different.
Na mse mwenyewe yuko aje?
Sa ametulia ni msee sa God mbaya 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 mbaya.
Mse. Oh. Oh, but ametulia
Ametulia, Approach, lakini but approach yake ya game ni anataka kushinda every time.
Yes.
So ndio unaona, okay, si tunafikiria
Ni mchezo. Hii game si mchezo.
tunaweza win leo. Ah, hii kitu si mchezo. Kuna watu wanachukua mpaka watu wanalia. Una tizi peke yake ilikuwa inafika mahali unaona wasee wanataka kuenda hata mangumi kwa tizi juu ya kushinda.
Yes. Oh, na inafaa kuwa hivyo. So sema gati train like you are going to play, eh?
Na inafaa. Oh yeah.
Yeah.
Like ni ukishaifanya mara nyingi, so unajua what it means. Na hiyo nilikam kuget, hiyo mindset nilikam kuiget wakati nilianza kufika hizo ma levels.
Yes.
Unajua college ilikuwa una ukishindwa mshinde, si bado iko tu hivi, lakini sasa pale everybody's motivation ya kucheza ni different. Kuna wasee wanataka kuomoka, kuna wasee wanataka kumake sure family zao ziko poa, kuna msee anataka ndiye aende to the next level.
Yeah.
So hizo ma nini zote zinawekwa pamoja, mnajua okay, kila mtu ako na goal na goal ni to advance, right? So ni one of those vitu niliweza kuget. So hata saizi nikiona mi sahii kama coach, sahii nikiona vile watoi wana train, naambia, "Hey, usingoje ati kuna switch fulani utaiamka asubuhi useme, haya, leo nataka kucheza poa."
Yes.
Ah, lazima utrain ni kama vile unataka kucheza kesho. Ah, so that's one of the highlights ndio I get nikilearn.
Okay.
Train like you'd play.
Yes.
Hakuna hii lugha ya Kenya nasema hakuna ka game na game.
Okay. Yeah, oh, damn, hakuna ka game like game ni game.
Game ni game. Game, hakuna ka game na game, game ni game.
Okay.
Hii ni ka friendly, ah, ah. Ni friendly lakini tunataka kushinda. At all cost tunataka kushinda. So approach it like yeah.
Okay. And ni of course at some point Wanyama pia alikuwa anacheza hapo. Mliwahi meet? Nalijua huu ni Mkenya mko.
Wanyama tulicheza naye mpaka national team hapa hivi, lakini by the time yeye akifika, mi nilikuwa natoka, nilikuwa namaliza.
Okay. Oh, akifika sasa.
Saa akichezea Montreal, mi ndio nilikuwa nimeretire no, wacha niseme retire, niliacha kucheza the year before.
Yeah. Okay.
So as much tunajuana, tunajua, tuna recognize juu tulicheza league pamoja na tucheza hapa hivi, but ile kupatana kwa kiwanja nini, that didn't happen.
Yes. Yes. Oh, okay. But nini hata nataka sasa tubonge juu ya of course vitu na do post hii post retirement quotes, eh?
Right.
But before that kuna kitu nilicheka sana like tukianza, so Olum amekuja nikamwambia like, hey, kuna best yangu fulani anaitwa Olum iko Masai za Kansas, kasema unamjua huyo boy jo ni boy wangu sana, tulikuwa tuna hang out like tukiwa seko a lot, na nakumbuka alikuwa boy fulani alikuwa na the American dream, like zile siku za wasoko wanataka kwenda States kibuda jo mpaka kitu fani mupatiaga se story that in 1998, kabla the bomb blast, tumevaa uniform tumeenda hapo mbele ya like embassy ilikuwa CBD.
Pale National Bank, yeah, hapo karibu Railways.
Tulipitia hapo na yeye 'cause tulikuwa tushamaliza I think exams za second term, so ye alikuwa anataka tu kwenda States, so tushapitia hapo na yeye, alafu the next day bomb ikalipuka jo. Jo nakumbukaga hiyo nini, alafu so baadaye vile aliendaga States, ye nilikuwa najua ni msee alikuwa anataka kwenda States, so ilikuwa poa sana alafu Sunday I think by that time he was the only Olum I knew. Yeah, na I think hata saa hizi nikisema najua maOlum wangapi, I think less than 10. Mko hiyo jina yenyu waga rare sana.
Personally najua maybe ka four. Apart from familia yangu.
Yeah. So nakwambia like yeah.
Family zingine ka nne ndio najua.
'Cause kuna boy fulani pia najua tuko naye kampuni anaitwa Peterson Olum. Alafu kuna huu Olum Buoga, sasa saizi kuna wewe. Kuna nani tena? I think ana ni less than 5 I think. Hiyo jina yenyu waga rare. Hiyo jina waga rare mbaya sana.
Kabisa kabisa.
Yeah.
So rarely ukisikia msee anasema, "Wewe uko related," half the time unapata najua msee.
So Olum mkipatana mliintroduce aje? I'm Olum, I'm Olum.
Imagine mi simjui kama Olum. Mi namjua tu kaa Ken.
Oh, unamjua kaa Ken.
Juu ya sister yake tulienda naye shule moja.
Oh. Oh.
Yeah.
'Cause jina yake ingine kwa Gabuaga, but hiyo Buaga inaandikwa different.
Ndio hiyo. Ile
So sister yake alikuwa na hiyo Buaga ma? Oh, okay.
Best yangu bado tunapiga tu story.
Yeah, Olum tu. Shout out. Alafu sasa kitu funny, another interesting thing ni unajua na nani?
Mike.
Na Mike. Yeah, na Mike pia tulikuwa naye start. Mike sikumbuki kama alikuwa msana bonga juu ya States sana, but nakumbuka tukishamaliza chuo ilikuwa like msa ameenda States. Alafu hizo siku There was something about that. Hey, msee ameenda States, wasako like, hey, siku hizi
Imejipa.
I don't think iko na the same oomph ka time yenyu. Kuna time ile I think juu ya social media imekaa ika demystify majuu. Kitambo majuu ilikuwaga mysterious.
Nakwambia. Nakumbuka wasi alikuwa ananiuliza ilikuwaje first time yako, naambia apart from two infrastructure kukuwa safi, more developed na kuna vumbi.
Yeah. Na dishi kuwa weird.
Nakwambia like Nairobi na huko mi ukiniuliza poa na prefer Nairobi.
Yeah.
Just because hiyo time Nairobi ulikuwa na kila kitu. Mi niko nafikiri kwanza, first of all, huko hivyo St. Louis ukienda, wase wa kaa New York, California wanakuambia huko ni ushago.
Yeah.
Right? So mimi nimetoka Nairobi, nimeenda town ndogo kushinda Nairobi.
Yeah.
Sasa nauliza huku ni ushago, lakini ushago ni safi. Yeah, mavitu, mabuildings, nini, vitu ziko na structure, lakini once ukishaenda place ka New York kama nini ndio unajua yenyewe kweli niko ushago.
Baro ziko sawa, kila kitu inawaka. Yeah.
Unapata. So mi nikitoka hapa hivi nikienda huko, ndio, like apart from scenery tu ati hizi places ni different, but Nairobi tuko mbele sana, mbele sana.
Yeah. Okay. Na nini, so hizo siku za kwanza, by time uko naenda, did you realize you are, tuache tuanze na ya kwanza, black? Aje, 'cause na feeling ni kama States fanya gonna realize race yako so fast, eh?
Kweli. Wacha, so sisi tukitoka hapa, hiyo aspect ya we ni black, but unajua ikuchapi sana.
Yeah.
Jua hapa hivi si wote ni wa, alafu hata mzungu akikam, like sisi hatuwaoni kama ni wasi wa different.
Si wote ni wa, yeah.
Si naona tu, hao ni walami. Unajua labda ile kitu anaweza kam yeye ni tourist.
Yes.
Obviously kuna wasi wanaangalia kama naweza mtoanisha, unajua.
Naweza mtoanisha.
Lakini kukua mse different, like sisi within our culture yenyewe kuna hata tu tribes peke yake zinafanya tunakuwa different, because ile kitu anasema saa zingine si waambia, hey, mi na huyu best yangu we are from different tribes.
Yes.
Sasa kama Mike, like unasikiza kila kitu anasema, ambia akitaka nisikie ataongea lugha najua, lakini kuna lugha ingine tena akiongea sasa yake ya home siwezi elewa.
Yeah.
So hiyo difference already ilikuwa. So by the time tukifika huko ya first, hatukuwa tunaichukua as a thing as much until vitu zingine zikaanza kuhappen.
Yes.
Unapata sasa
Nini shaikuwa happen hiyo? Mkajua like, damn, I'm black.
ni different. Nilikuwa pulled over one time kwa barabara. I think nimetoka St. Louis, naenda job, naenda tizi the following day. Niko na boy wangu wawili kwa gari.
Kwa black pia.
Wakenya.
Oh, okay.
Tumetoka tu raundi St. Louis, sasa tunarudi Kansas City. Sasa tuna drive kaa 3 hours, 4 hours away. Ninafuata trailer. Hizi ma 18, hizi mrefu mrefu.
Yes.
Na hizo place manze ma trailer ukimbia, unapata trailer inaweza enda hata na 120 kilomita.
Yeah. Yeah, 'cause lazima mzigo ifike.
Lazima zifike. So mi nafuata trailer. Hii trailer mi naicheki, si karibi na iniwachi. So nika tunaenda to the same speed.
Mna go the same speed. Yes.
Mi sasa kara obviously wako kwa side of the road.
Na zile speed guns.
Na zile hata haikuwa speed guns, sikumbuki hata ilikuwa ni gani. So si tunaenda, immediately pita tu hivi kawasha.
Unaziona huko nyuma.
So obviously umewashiwa, kaeka kando.
Eka gari kando.
At this point like hizi mavitu mob hazikuwa zimeanza kuhappen sana, hazikuwa zimehappen sana. But in the back of my head nilikuwa najua hapa hivi mi naenda tizi kesho asubuhi. Sitaki, first of all sitaki wase drama, wase wa job wajue kitu ili happen nini nini.
Drama.
So nikafika akatusimamisha.
The first thing ni hivi ama nyi ukiwa African bado unaweza,
Hiyo time bado nini haikuwa imehappen sana.
yeah.
Hizi vitu tumeona kwa news hazikuwa zimehappen sana.
Oh, okay. Yeah.
This is around what 20, nitasema 20, actually sasa 2014. This is exactly tushashinda league 2014 sasa. Kwa town zile sasa, lakini napita kwa town ndogo.
Yes.
So in between St. Louis na Kansas City kuna small small towns.
Okay.
So tukipita akatusimamisha. Si mimi ndio na drive. Kashukisha kioo nini nini. Kaambia ni aje?
Unajua kwa nini umetusimamisha? Nikamwambia yenyewe kweli sijui. Ati ulikuwa unaenda mbio. Nikamshow mbio? Ati ile gari ilikuwa mbele yangu tumekuwa tukifuatana for kitu kaa 20 30 minutes. Simfikii na anifikii, lakini ako mbele yangu. Mbona unajua kwa mind yako
'Cause hakuwa na speed sign anywhere. Okay.
speed waga ni wanasemanga ni suggested. So inadepend tu karao atakushika ama asikushike.
Hata kushika, okay.
Ukienda 5 over 10 over depending on traffic vile inaendelea.
Yes.
So sai tukafika, akatuambia, "Hey, unatoka wapi?" Naambia tumetoka St. Louis tunaenda huko. Katika hiyo story akatuambia tumebeba weapons.
Ooh, yeah.
Namuuliza, "Hey, weapons?" Unajua mind ya Mkenya bado unafikiria, "Ah, hatuna chochote, tuna vitu kaa hizo.
Eh, unabebaje?
Do you mind if I check?"
Oh shit. Eh.
Sasa najiuliza, ai, iko related aje na speed?
Na wako allowed to check. Logically wako allowed, si ndio?
Saa hii ndio hiyo pale ignorance sasa. Sisi wenyewe hatujui.
So mkakubali tu.
Ah, tukakubali because hatuna kitu ya kuficha nini, we pigeni inspection, si ndio?
Yes.
Mimi wakanicheck, wakaniambia wakanicheck mfuko. So wakicheck wakakutana na player card yangu ile ya game, like ati, "Haya, wewe ni mchezaji?" Nikamwambia, "Eh." "Mbona usemi?" Nikamwambia, "Ai."
Eh, ukisema pia ni shida.
Hiyo haikuwa reason ya kwa nini umenisimamisha. Ndio ama best yangu anambia, "Hey, msi uchezea sporting nini nini." Wakarudi wakarelax.
Eh, eh.
Wakatoka hapo hivyo wakaniambia, "Ah, chukueni tu warning nini nini, lakini endelee." Sawa, wakaturn kuwa mafan.
Yeah.
Lakini tukidrive home ndio inaanza sasa kuingia like, hey, asi walitusimamisha kwa nini?
Yeah, najua nafikiria.
Na mbona walikuwa wanatupiga pection? So the following day nikienda nikauliza wale wase wa job. So unajua tunakuwaga na ma advisors wa legal nini, nikamwambia hii kitu ili happen nini. Naambia, "Manzi, kitu kaa hiki happen tena usikubali, we fanyaje? Tupigie simu si tubonge nao chochote, ama tuseme hata hawa wase nilikuwa nao, huwezi jua msee alikuwa amebeba nini na ni gari yako, unajua ina change story mingi."
'Cause wanaweza kuplantia weapon hapo. Yeah. Yes.
So from then on ndio hizi kina George Floyd zikaanza kukaa nini nini, and then sasa zile vitu huko unaanza zile vitu huko unafikiria sasa zinakuwa more evident.
Yeah. Yes.
Unaona mbona hizi vitu zikihappen zina happen wase black zaidi nini, na alafu una realize tukifunga mdomo sisi wote hakunanga mse ujua mse African American na mse African African, if that's a thing.
Oh shit. Eh. Yeah.
Unajua ni hiyo
Okay.
vitu kaa hizo ndio zilikuwa nafanya okay, sasa siku hizi inakuwa more prominent, unaziona.
Okay. Now, at what point do you realize now you're African, you're not even black? Because kuna kuwaga na hiyo element ya nimekuwa nikicheck ma Black Americans wanaanzisha hii argument ya we are not like them, we are not nothing like them. So kuna ushajipata situation kaa hiyo ama vile wapendi soka, so hampitani.
I think vile mi naicheki ni knowledge ama the lack of, as much as tunafikiriaga steto wase wako open to nini nini, imagine si hivyo, haikuagi hivyo, because kuna wase wengine kwa mtaa yao ajaitoka.
Yeah. Hiyo wako. Yeah. Yes.
Tuseme msee wa Kayole ajaitoka Kayole akaenda tao CBD. Kuna wase wengine wako hivyo steto, yaani ajaitoka kwa town yake. So ukimwambia ati kuna town ingine ama kuna wase wengine wana think different, wanakwambia, "We, mi sijai kutana hata msee anaongea lugha different, leave alone." Naambia, "Hey, mi ni msee black ndio nimetoka Afrika, lakini nimetembea kukushinda we msee wa steto."
Yes.
So hizo ndio vitu saa zingine nina finding niki lazima urudi pia uunderstand that as much as hawa say wanafikiria hivyo, si kupenda kwao pia. Unajua hiyo system yenye wako pia inawapoteza. Naambia, unajua ikiambia hawa wase wa black, hawa wase wa Afrika wakikam wanafikiria hao ni wa better kuwashinda. Hao wanafikiria si tukisema better ni kwa sababu labda tumekam chuo, na unajua huko hivyo chuo pia si kitu wanafuatilia sana ma area zingine.
Yes.
Because ni sijui naweza isemaje, ni kaa tu msee mtoi anasoma shule ocha, hauwezi mtoshanisha na msee wa nini, na msee wa shule Braiban, vitu kaa hizo.
Yes.
So msee utapata msee wa Braiban ako more exposed, anajua vitu mingi. Sasa hivi ndio si tulikuwa na feel kama msee Mwafrika umeenda Umeenda shule uko, like uko exposed, alafu umetoka Nairobi.
Yes. Unaelewa vitu mob.
Nairobi kuna kila kitu juu, right?
Yeah.
So tumeona everything.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Okay. But sasa saizi umeamua ni kucome back home, ku give back, that is.
Right.
Na but una give back in the form of an academy. Yes?
Yeah, nilianzisha Lawrence Olum Foundation.
Okay.
Na aim ya hiyo foundation ni ku recreate opportunities zenye mi niliget.
Yes.
So for example, kama mi nilipewa scholarship, it took somebody kama Coach Bob kujua wa coaches huko, ndio mwenye anaweza kuvouchia.
Yes.
Akasema, "Hey, huyu msee ni mzuri for the purpose ile mnaweza taka nini nini, he's good for your school." So sasa sisi ni since already most of my life naishi huko, wale wase nimeenda nao shule, wale wase nimecheza nao, sasa their coaches, their nini, their nini.
Yes.
So kuwa na hii organization ni kucollaborate na local organizations, right, that wana actively, jua mimi siko hapa most of the time, so ndatumia jina kama Musa Otieno, ako na program yake pale Dr.
Okay. Yes.
Kraft, ako na hawa watoi all the time na mi namtrust.
Yes. Yeah.
So nikimpigia simu niambie, "Otesha, natafuta mchezaji wa hii caliber," ataniambia, "Kuna defender?"
Utafuta mchezaji.
"Eh, natafuta defender." Anipatie. So naweza fanya hivyo bila mimi kukua hapo na niambie ule coach mwingine ni aje, ama nikiwa holiday vile niko hivi saizi niseme naweza muona, nikimuona na nionea true to word, sa naweza call nikaambia ule chali yangu ni aje, tuko na huyu mtoi ABCD, unaweza fanya hivyo.
Yeah. Yes.
So hiyo ndio kitu tumekuwa tukido over the longest, na success story yetu ile kubwa kabisa tuko nayo sasa nitasema ni dem anaitwa Grace Mbugua, anacheza University of Louisville saizi, basketball, na ni mdeadly sana.
Oh, okay. Oh, so nini yako iko limited to football?
So not just to football.
Okay.
Opportunity ni opportunity, like hizi vitu hizi vile tulienda huko tunaona wase wengi wanatumia hizo vitu, nasema mbona si sisi?
Yes.
So ye tulimmeet akiwa 12 years old. Mtu mdogo limmeet alikuwa already like 6 foot 2 na ako 12 years old.
Okay.
So opportunity ilicome, shule ingine inaitwa Danville iko Danville, Kentucky. Walikuwa wanasema tunatafuta mtu hii tunaweza msponsor, akuwe anaweza cheza basketball nini nini, mko na msee? Kakumbuka ya udema na kuanga nini.
Oh, damn.
Sisi hata tukufanya mob, tulimplug in tukamwambia okay,
Hii time iko how old?
she's 12.
Hii by time na plug in?
Tulimtoa hapa ikiwa 12.
Oh, 12, 13. Oni ule anaendaga majuu saa juu accent anaenda tu na ya majuu kabisa.
12 13. Ah, sahi ako sahi hata sahi nikipiga naye story anaongea tu kama Mwamerika.
Sasa, oh.
Yeah, so tuliget
Yeye alienda akiwa young. Ah, okay.
mtoi, organization ilikuwa very, walikuwa wanataka, kulikuwa na nijo ilikuwa ni ya Christian nini nini, alafu udem alikuwa na fit the things they wanted, right?
Yes.
Mtu anacheza basket.
Na saizi uko how tall?
Yeah, sahi ako sika 6'5", ni mrefu deadly.
Damn.
Okay, unaweza mtu anaweza enda like as much as tuko na WNBA player Medina, sasa yeye ndio the next one in line.
Yes. Oh, okay.
So kama msee anacheki, please enda ucheki Grace Mbugua, anafanya big things huko nje.
Okay.
So ye ndio our biggest like story naweza sema like, alipitia pipeline yetu.
Yeah, ni.
As much as mimi sikumcoach basketball, kuna wase najua alikuwa namfanyia, na wakati mimi nilimuona niliona huyu ni msee anafiti hii program, hii criteria yule msee wanatafuta, and then si tulimplug in, tukamweka na coach, huyu coach wa hiyo shule.
Yes. Yes.
Tukarudi saa ni kumpigia tu simu, unaendelea vizuri? Hiyo tu ndio muhimu. Hatuwezi tuma mtu huko alafu tukamwacha.
Lakini sasa a 12-year old hapo anaenda na nani huko?
Alienda, oh, but akitoka tuli make sure parents wake walienda, wakaenda wakaona setup inakaaje, jua ni mtoi mdogo.
Okay. Yeah.
Tuli make sure parents wake walikubali first, alafu kaenda waka set up nini, waka make sure vitu zote ziko poa. Now tusema maybe ni 6-7 years later ako tu poa.
Okay.
Na tuna give thanks ati at least pale tulisema ile kitu, one of the few things tulisema tuli set out kusema tutafanya, tulifanya. And that's not the only story tumefanya. Tumesend watoi wengi. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Mike. Mike tulipatana na yeye hapa Ngong Road, ligi ndogo, tukicheza tu ball.
Oh, okay.
Nikaona mtu yeye anacheza ball poa, nikapiga, na unadu uko na ambitions za kufanya? Akaniambia yeah.
This time iko how old?
Sahii akukaa this alikuwa amemaliza high school, so 18 19 ndio brother yake tulisoma naye.
Alikuwa kitu kaa 18, 19 hiyo time.
So, lakini sikuwa najua ni brother yake.
Oh.
So mi nauliza huyu msee mbona anaona Mike Wanda, mbona akona ambitions? Akasema yeah. Na tukabonga tu vile tunaweza piga tu story ya like call me tomorrow. Alafu sahii ako St. Louis, amemaliza, amegraduate hata na anadu, I think sikumbuki program gani anadu, but anadu very well.
Oh, okay. But anacheza, bado anacheza.
Alishamaliza mpaka college. Alimaliza college sana, fanya tu job, alipata job poa sana.
Oh. But sasa aliacha, so hakupursue hiyo sports professionally.
No, like, so the thing is hata mimi, yeah, hata mimi mwenyewe nikitoka hapa Kenya, the goal was never to be a pro.
Yeah, no, it doesn't always work out. Yeah. Yeah.
The idea was to first better myself education wise, and ka kuna university, unajua mzazi anaona silipi university, we enda.
Yes. Yeah.
So nilitoka na hiyo, but nikafika pale nikapata capability yangu ama ability inaweza kubali nicheze pro, so nikaifuatilia.
Yes. Okay.
So sisi haikuagi ati ni lazima ukuwe pro, no, it's just can we do better na because there'll be more there'll be more doctors, lawyers na nini more than players, because the numbers of athletes ama professional athletes, it's very very small.
Yenye nimeona, okay, nimeunderstand. Okay. Yes.
But ukiamua leo unataka kuwa daktari na ujitume, imagine utakuwa daktari. But ball, hata ujitumeaje, kama haiko haiko, unaweza kosa.
Yeah, inaweza kukataa. Kama haiko haiko.
So that's the hiyo outlook tuko nayo ni like, hey, ka tunaweza kucreate opportunity so through sports, because that is what I know na hizo ndio maconnections zangu. But mi hata nikipata scholarship ya academic leo, nipate msee anasema, nakwambia, "Hey, shika, enda," because it is free money and is si ati ni money mi ndapewa, so hakuna kitu nashikilia kwa nini.
Yeah, unamset up tu haraka haraka. Yes.
Una plug in msee, unaambia enda fanya vitu zako, vile tu pia mimi niliplugiwa in.
Okay.
Yeah.
Okay, but ukido hii story pia nachiki una put pia special focus on girls football, yes? Is this because of how big girls football is in the US? Because inakuwaga big hicho. Oh, si most soccer moms ni juu ya madem.
So ni tukiangalia in the football world saizi, kama tuseme for example hapa Kenya, the women's ama girls teams are doing a lot better than men.
Yeah.
And namuurdi ya kusema this is not a jab at the men's program, it's just the reality.
Okay, madem wanadu better.
Mademsi wametoka WAFCON juzi, U17 ndio hii wanaenda World Cup, right?
Yeah.
So na huko hivyo women's ama girls sports inafuatiliwa sana. So niko na ka saizi mimi ni coach na coach girls, both girls and boys, but team yangu ya madem is better, not because of anything else, but within their levels wanafanya vizuri.
Oh, okay. Yes.
So with na hiyo knowledge tuli decide ku bridge gap between girls, seme watoi wetu second generation wenye wako huko, and they want to identify kama, no, they identify as Kenyans, one, But wanataka kufeel ni kama wako part of Kenya. So what can they do? Wanacheza ball huko na kuna namna madem hapa pia wanacheza, like why not bring them together? Alafu waweze kubring ile experience wako nayo huko, because ukiangalia infrastructure, facility, nini nini, wako nazo mzuri tayari. Coaching, unapata watu wana coach from 3 years old na ni dem.
Yes.
So imagine 3-year old dem hapa Kenya.
Ooh.
Kuna hiyo difference.
Yes.
Not saying ati hao wa Kenya si wazuri, but exposure na zile vitu zote wamefanya, kuna some level of difference, right? So tunajaribu kubring hizo nini pamoja in collaboration na federation hapa hivi, na sisi watu huku wenye we want, tunataka ball ya Kenya iendelee, right?
Yeah.
So tukiweza kubring hiyo knowledge na hao madem na tuwa present mbele ya zile macho that need to see them.
Yes.
Unaona msee kama Riga nilicheza naye ball. I believe nikimcall leo nimwambie niko na madem 10 wenye wanataka dream zao ni kurepresent Kenya.
Yeah.
Unaweza wapea chance coach wao waone. I think 99% atasema yes.
Okay.
Just because anajua we all want to do the same thing. So hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya. Is tuko na team ya madem huko sahii tumefika madem kama 12.
Okay.
Yeah, from 13 to 19.
Okay.
Soon enough we'll be training together, but the idea is to kuleta hao madem hapa because it is easier for us to bring them here than taking coaches there, because coaches wakienda huko States ni kubwa, mtu anacheza Texas, sijui wapi nini, but tukiwaleta pamoja alafu tuseme haya, si tuende Kenya 2 weeks, tuende to showcase, right?
Yes. Yes. Oh.
Hivi ndio si ufanya, these are the girls, nini nini. So hapo ikifika coach wa Kenya anapiga, okay, we want that one, that one, that one. So hiyo ndio the whole idea as in the near future, so within the next year, hiyo ndio game plan. Alafu over time bado tunafikiria kuwa na facilities zetu, coaches hapa local na infrastructure ndio one of the few things nijua realize, like as much as tunaweza depend on gava,
Okay. Yes.
but at some point as an individual nini mi naweza fanya, right?
Okay.
So hiyo ndio aspect saa tunaangalia na tunajaribu kujicheza.
So the ultimate dream ni yo ni wapi hapa, hiyo facility wapi, Nairobi ama outside?
Oh, facility. Ndasema outside of Nairobi.
Okay.
So right now tulikuwa tumeset towards Kajiado huko.
Oh, okay.
Yeah, but close to Nairobi, yeah, airport iko hapo, nini nini, vitu kama hizo.
'Cause close to Nairobi and still okay.
Na accessibility na space pia. But bado tunaangalia.
Okay.
Tuko kwa initial stages za kuset up vitu kama hizo zote.
And unafeel Kenya ingekuwaje ingekuwa tunaanza kulearn sports vile umesema, like at 3 years? Because one of the most interesting videos mi watchigi ni hizi video za maacademy za majuu, ile unaonaga like a very small kid with a very huge football akilearn kuicontrol at a very young age. Alafu kosi hakunaga ati ball inatengenezwa ati ya watoi ati ndogo wa practice nayo, muonaga tu nikaa ile kubwa bado, sindio? So from early anaanza kulearn.
So,
Sisi tungekuwa na hiyo level, how far do you think we'd be?
well, na imagine mimi kama ningekuwa, mi nilianza kujua najua ball at 19 years old. That's like the first time nili coach anakuambia, "Hey, now you're good at this."
Okay. You're good at this."
Sasa ni kuwa specific, like msee anakudirect exactly where you need to go, because na believe hapa Kenya ikifika ball tuko na talent.
Yes.
Muona watu wengi wanacheza wanapiga wa, but tukienda kuangalia kwa national team, mbona hazitranslate? Because difference ni our countries zingine wako very intentional, specific to wakishaona mchezaji wanasema, "Okay, we ni 6 foot 5, nini nini, best attributes zako ni ukuwe defender," na wanakuteach how to do all that in the highest level than sisi yetu ya msee anajua tu anajua ball.
Yes. Yeah.
Sasa ukiuliza, anajua ball aje? Unajua pia kwa ball unaweza kurudi ukaanza kucritic, like kucritic touch ya mtu, awareness yake yako wapi, nini nini.
Yeah.
So utapata in the general picture tunajua ball, but attention ama specific to detail tuna lack.
Yeah.
And na hizo ni vitu zina Zinaanza ukiwa mtoi.
Yes, zina need kutweakiwa kwa mtoi.
Right, zinatukiwa kwa mtoi, unaambia ukishakuwa hii position nini, this is how you can be successful in this position.
Yes.
So hizo ndio vitu I think if we want to honestly compete at the next level.
Okay. 'Cause vile umesema hivyo imeniremind, unaweza enda uulize, sijui kaa sana mkumbuka, uulize Mike. Mike niko sure nakumbuka huyu boy. Kuna boy tulikuwaga naye Seko, alikuwa anaitwa Kimotho. Kimotho alikuwaga akishika ball, hautaki kuwa the guy to go and try and taking from him, 'cause alikuwa hizo like JJ Okocha
Kuchenga.
stroke Messi stroke, you understand, like kudribble mpaka alichezeaga hiyo school team ya Starch, but he never went pro. I remember like at some point nikimit a few years like after tutoke nini, alikuwa saa amegeuka kiweida, like ameenda akainua chuma, and I remember looking at him and saying, if this guy was in a first world country, at least angecheza amateur football, like that's the least angefanya.
Right.
But in Kenya he never even pursued that, like somehow because hakujipata in the right, kwa sasa unajua si tuko namaliza Seko 98, like there's a lot of stuff that has changed since then. Saizi kuna internet, maybe mtu anaweza kuspot ama nini, but huo boy never pursued it. But huo boy namkumbukaga, like alikuwa anafanyaga vitu zingine tunashindwa, like unajua hizo.
No, true, because hata mi nikiwa chuo, hii kuchenga ilikuwa very, jua wale ile level unacheza na wanaweza wachenga, lakini nikaenda nika advance, nikaenda nikapata kuna wase wanaweza chenga zaidi hata, right, ama wanaweza keep up na mimi.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
So ni nini hiyo inaweza fanya nikakuwa different now? So maybe ni sasa badala ya kuchenga nacheza faster than them.
Yes.
Jua hizo ni vitu unaweza change. Kuchenga zingine ni natural, just hata vile kama msee kama Messi, body structure yake inakubali ako na low center of gravity, anaweza turn haraka nini nini, so kuchenga kwake ni natural.
Yes. Yeah.
Kupata msee ako 6 foot 11 ama 6'5 anachenga ni but anaweza cheza defense because ball za hewa nini, anaweza hiyo.
Anadu hivo. Ni hard. Yeah.
Sasa hiyo part ya sasa kuwa guided. So mi wakati nilifika hapo naambia, "Unaweza chenga, lakini hiyo kuchenga yake itakuletea do vile unafikiria, but ukicheza hapa nyuma, ukeep it simple, umake sure si unaweza pass nini, career yako inaweza kuwa longer na unaweza cheza at the highest level."
Yes. Yeah.
So hiyo ndio part nadhani ina miss early on, ndio msee asispend so much time chasing something that anaweza fanya kitu ingine better, right?
Yes. Yeah.
Alafu pia
Asianze pia too late chasing hii nini, 'cause first of all I think pia fitness yako, kama umeanza ukiwa mtoi, si fitness yako itakuwa more optimal kushinda ukianza kupractice professionally much later.
right.
Like yes, you can reach that level, but you have to push yourself more, sindio?
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Okay. So what nini, AFCON of course ina happen next year. So na wewe saizi on the other side unatry ku develop this academy and what, how far do you see Kenyan sports going now that people have started investing back? Because pia nacheki Olunga pia na do the same.
Yeah, I mean, like ina need, for lack of a better word, like ma pioneers kama Olunga, hata najua Mariga na brother yake Wanyama wanafanya something of the same.
Yes. Yes.
Like ina need wase minds kama who have been there, seen it happen, and to tell people like it's a possibility.
Yes.
Unajua, sisi tukitoka there was not that very many examples. Hata ukisema huyo best yako anaitwa Kimotho, kwa nini hakuchase ball? Back then unajua wazazi walikuwa wanakuambia hata hii ball haitakupeleka mahali.
Yeah.
So already unaanza kuthink, siacha niende nifanye job ingine, right? But saizi kuna unaweza angalia ukaona Manyama, ukaona Wariga, ukaona wase wame make something out of themselves, akina Des, like wase wame through hiyo ball hii mnasema ikupeleke, like kuna wase wame make it.
Yeah. Yes.
Na hiyo ndio kupatia watu hii an example ama hope, like hey, it's possible, right?
Yes.
So tunajaribu ku bring out these examples more, na as vile tunaona time inasonga, more parents are like open to, okay, like unaweza end up ukakuwa at least wacha tuitry, tusisika ile ya kitambo, ah, hata huwezi buyiwa ball.
Yes.
Jo unajua ukibaiwa ball itatake attention yako from books.
Uta waste time.
So saizi unapata wazazi wana, "Oh, unataka kujoin? Yeah, enda enda." So Saizi if we can get those minds ama those kids at an early age, tuanze kuwa guide, like ukitaka hii avenue, pita hii, there's more agents hapa, kuna wase wana handle hizo vitu differently na wako, niko sure saizi, for example, mtu kaa Wanyama anaweza call any coach mwenye alimcoach na akamwambia, "Hey, I have this kid, at least like look at him."
Yeah.
Unajua ule msee akikama na kama akifikiria, okay, nimekuwa referred, amekuwa referred from a very highly experienced ama nini player, so hata akikuwatch, ana watch na very open mind than ile "Ah, ni Afrika wanatuwastia time."
Yeah.
Unapata? So vitu kaa hizo ndio tunajaribu ku expose ama ku bring out more, kupatia wasee more avenues, tournaments, nini, vitu kaa hizo.
Okay. Oh, alafu pia naweza taka kuuliza, mtu kaa George Ruto, mtu wa Ruto, kuna vile ana try, he's also trying so hard history ya sports and grassroots nini, like promotion and investment, eh? How important do you think that is when someone who has at least is politically connected sees the potential in sports kugrow na kuwa something else? Na pia ni msee msha cross paths?
Mi sija cross paths na yeye personal.
'Cause I feel mna need ku cross paths na yeye.
I mean, ni poa, right?
'Cause mko in the same, unajua, 'cause tunatry kupush this thing to the next level, yeah.
I think ni nini inaitwaje, ni poa that anadu hizo vitu zote because like you said, ako in a position of connection, but in the grand scheme of things he can only do so much because yeye ni msee saezi pigia coach yoyote out of this world akamwambia, "See this kid," watamuuliza, "Who are you?"
Oh, okay.
As much as
So that's why na feel I need kumeet na sikanyi, 'cause inyi sasa anaweza push the financial muscle that mnahitaji to do even more.
yeah, I mean, right, Yes, exactly.
Acheki. So I think yo, that would be a powerful
Na inafaa, yeah, inafaa kuwa, you know what, inafaa kuwa hivyo, right? Because akona zile things he can do. Na tukisema financial muscle, nini nini, vitu kaa hizo, but at the end of the day sisi ndio mapro, right? So tukicollaborate ama tufanye vitu pamoja, ina make more sense because ye, like you said, we all want the same thing. Ye anataka sports na nini zi develop, na pia sisi tunataka the same thing, right? So tukiwa pamoja inaweza kuwa poa sana. Yeah, na mi naweza sema mimi personally, as long as sports na nini inaendelea, right, hiyo ndio the only gift naweza peana back.
No? Yeah, grow. Okay.
Na mi niko open to working with anybody and everybody.
Wacha kwanza nikuulize, maybe that one. Ni room gani ilishaijipata ukasema, "Damn, niko hapa juu ya sports"?
White House, boss.
Oh, yeah, after kushinda MLS Cup, eh?
White House na Obama.
Oh, okay.
Kusalimia mkono wa Obama, nikajua ni ball manze imenileta, because kuna wase wengi wako na domo
Obama. Na hata ifika hapo.
na wataifika hapo.
Yeah.
Mimi na hizi zangu kidogo ama haziko,
Huku nini pale?
nilijipata hapo.
Okay, hapana, unafaa kutry zingine za una do kitu ingine inashinda huyu msee ni Kenya.
Hey.
Aliweza kuconnect na Kenya?
No, alirecognize manze, because ile one thing najua wase waga, they leave nothing to chance.
Oh, okay. Yeah.
So before hata tufike hapo, list zilikuwa zishatolewa, se nini nini, anaona huyu mse ni mse wa mtaa.
Oh, alikuwa najua list na ashajua. Oh, katiki Kenya. Okay.
Of course anasema, "Ah, Kogelo," naambia, "Yep." Iko tu hivyo na like kitu kaa hiyo ndio but hiyo ndio my biggest, naweza sema sports ishanifanyia.
Yeah, oh. Yes. Yeah, no, 'cause reason tunasema hivi ni kuonyesha tu how talent can take you so far and nini. So hizi vitu tunasuppressigi za watoi wetu tukiwaambia they are wasting time, and what we have to realize, we're in the 21st century and it's a very interesting time to be alive, najua.
Right.
And another thing, ushapitia karibu na Talanta? Ushaiona hiyo stadium ikwaje from nje?
Nishaona stadia nje, inakaa poa from outside, inakaa poa.
Yeah, 'cause niko sure ushachezea field zingine hapa Kenya zile ukashindwa what the hell is going on, sindio?
Yeah, I mean, especially ukishakuwa exposed to other things, man, because saa zingine musema zile mafields za open, like ni park, like for free, imagine zinashinda facilities zetu hapa. Like kama place mi coach watoi ni inakuwa owned by the, hata si federal government, like the local community.
Oh, okay.
Ni kaa city council ya, hata si city council, naweza sema
Village council, yani ka place ka small, eh.
village council, like ile ya mtaa kabisa, to the small.
But imeundwa.
Tuko na 18 fields. 18 open, ziko na mpaka lights usiku na zinakuwa by the local. Yes, saa zingine do you pay for them?
Yes.
But ni pesa kidogo, yani ile huwezi imagine. But in an area of about, seme, 10 kilometers, utapata viwanja hata so.
Yes. Oh.
Kila mtaa iko na viwanja zao. Like si lazima nitoke hapa place studio tuko niende Githunguri kucheza bola ati juu huko ndio kiwanja poa inapatikana.
Yes.
No, naweza toka hapa 2 minutes niko kwa kiwanja poa. So vitu kaa hizo ndio I think, I mean, ni dream but si pipe dream. Ni vitu tushaonyeshwa zinaweza work, zinaweza fanya.
Okay.
But the one thing is we have to be very intentional.
Yeah.
Hatuwezi kuwa tunawacha tu chance, right? Si ati ni bahati tu, hizo za bahati tulishatoka.
So nini having juu ulikuwa Harambee at least for nini, ulikuwa na feel aje juu ya Harambee, and do you think you're even ready for next year?
Imagine itabidi tu tukue ready. Well, hopefully, najua, but ile kitu ndaza sema ni ile light inakuja East Africa for AFCON, it is so big that hii sasa ni time yetu ya kujimarket na kujisell to the world as a footballing country, right?
Yes.
Kama si ufikiria sisi tunapenda ball, sasa kuna wase wanakam kwa country yenu wanataka muwaonyeshe, so we have to be ready.
Yeah.
Hiyo stadi nimeiona ni poa, I mean from the outside nimeiona ni poa.
Yes.
Sasa ni okay, unajua at the end of the day inakuanga ni what product kuanga ni kwa kiwanja.
Okay.
As much as hizi zingine ni my aesthetics, but product ni nini tutaweka hapo.
Yes.
So tuko na one year of kujikaza.
Okay. Alafu kitu funny na hiyo study ni majuzi nilikuwa nimeenda kwa show ya Matata. So of course lazima upitie hapo nje. And I was like, what I need to do pia hizo the aesthetics usiku. Light it up kidogo nione. Kwa bado kuna kale ka giza iko nayo. Like hizo manini hizo ma shield zinafaa kuwa zinawaka usiku ndio make it even pop even more.
Memblem. Right. Prominent, yeah.
But kuna watu walikuwa wanasema study si important, these are things that what do you feel?
No.
Uzaona bonga juu ya like 10 kilometers having so many places for kids to play. It's very important, si ndio?
Yes, because study in a infrastructure ina determine the type of players mna attract. Unapata? Kuwa na study kaa hiyo, it is very easy to tell big teams like, hey, ground ni poa, nini nini, kujeni, right? As much as jua say stadium zao ni poa already.
Yes.
So imagine watu wa hapo ati wanakam kucheza City Stadium, watakwambia for what reason, for what purpose, unajua? So hata hizo infrastructure also zina determine what type of caliber of players mnaweza bring in, right?
Okay.
So zinaenda hand in hand. Yeah, si nini peke yake, si surface peke yake, but there is so many things that goes around a football game that the common person does not understand, right?
Okay.
Until uende game kwa hizi town, kwa hizi cities kubwa kubwa, ndio ujue it's a whole economic system that hii ball ndio inaleta, but kuna stores, kuna restaurants, kuna nini, kuna makampuni za kumanage nini, like there's so many things that I think stadium kama Talanta inaweza leta with the right people. So with the right people heading those things, then we can tunaweza pata the full experience ama the full intentional ile, how can I put this in words, ile experience, the full experience of being at a good stadium.
Yes. Yes.
Unajua unaweza kuwa kwa good stadium na usikuwe na experience poa, but vitu zote zikiwaka, unaona sama kitu kama hiyo umesema, like hizo malogo ama emblems ziwaka, it's an experience.
Yeah. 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 Yes.
Unajua kuna wase wengine si ati ni ball ndiye amekaa kuona peke yake. Yes, ball but anaweza kama akashop, akakula, akafanya nini, such a So many different things.
Yo. Yes. I think vile umesema hivyo yenyewe, juu kama vile inakuwaga tunaweza enda Emirates Stadium na upiti hapo baki umebuy jazi ya Arsenal na nini. Inafaa kuwa maybe hapo Talanta Stadium kuna places unaweza ubuy original jerseys za Kenya, na apart from that original jerseys za hizi teams za Kenya, Gor Mahia, nini, unajua AFC and the rest.
Local, yes.
Oh, sikuwa nimeangalia from hiyo.
Uweze kupeleka, yeah, uweze kupeleka famili yako stadium na ujue hapa leo hakuna.
Yeah. Na pia gava inaweza ando na hiyo hizo chikigule, ukivisit Emirates lazima ulipe, inaweza kuwa kuvisit Talanta lazima ulipe, unaingia tu ndani unaiwatch.
Of course. Hata tu ni kama museum unalipa.
Yes.
Like nakwambia hiyo ecosystem ni so big that, like I said, wale wase wanajua ama tukitafuta wale wase wanaweza fanya vitu kaa hizo, wana make sure it's such an experience that leaves people wanting, because pia kujaza 60 70,000 seat stadium is not easy.
Yenyewe. Yes. Yes. Yeah.
You have to do so many things. Ati ukipata tu wase tu wa ball peke yake ndio wanakuja, how many people wanaweza kaa na waweze ku afford?
Oh, okay.
Because hiyo stadium is not cheap. Era za tickets za 50 bob, unasikia World Cup saizi watu ni 80,000, tikiti ni $700, the cheapest.
Hiyo imeenda hiyo. Yeah. Hiyo ni kitu kama 90K patiko.
But lakini mse atalipa hiyo 700, anajua ile kitu atapata pale ni experience poa.
Yes.
Unajua unapata mse anapeleka watoi wake nini, waseme tu niwahi kuja tu niliwahi watch World Cup. So like there's so many angles that we have to look at, and it needs our wase wenye wako na know-how na hiyo sisemi ability, wase wako na hiyo know-how ndio wafanye vitu kaa hizo.
Okay.
Yeah.
'Cause vile umesema hivyo imeniremind vile nilikuja States ilikuwa 2024. Niliambia nini boy fulani jo nipeleke tu nicheki Mercedes Stadium. So one of the things that happened is, yes, ikaend up ati lazima ukuwe umebook online ndio uweze kuingia.
Atlanta, yeah.
But I'd seen it on, kuna siku nilikuwa na watch game ya MLS, alafu during half time kamera ikaanza kumove ndani yoma, niko like, hell, hii ni stadium. Unacheki? So I guess vile umesema sana ndo nimeconnect the two. Hiyo time sikujua the reason. So hata vile niliendaga Texas, kuna boy anaitwa Maich akanipeleka kwa nini Dallas Stadium, na hiyo tukaweza kuingia.
Dallas, yeah.
So vile umesema nimeunderstand what you mean, like it's more than, and I think hii lack of knowledge ile my people perish for lack of knowledge. I think wasa wanafikiria the only time a stadium is important is at the weekend when there is a game, but there's all this other time where hata kwa wase wa other African countries who look at this stadium and think it's beautiful, unaweza pata kuna wale wanataka tu kuja kuvisit na waingie hapo ndani wafanye shopping na warudi.
Ignorance, yeah. Yeah.
So yes, it's something, it's more than a stadium.
Tourism.
Okay.
Tourism. Mara ngapi tumeona ama content creators hapa Kenya wametoka hapo wameenda Emirates on a non-game day.
Ya kina Emirates wakaingia kwa, yes,
Si ati kuna game, lakini kuna tour, museum, sijui nini.
wakaingia kwa dressing room.
Si ati ni cheap.
Yeah.
So imagine hata kama tuseme wase wanalipa thao na at the end of the year wase 1 million wamepitia hapo. That's money, man.
Yes.
Na it takes the right minds na wase wako na hiyo vision ku make sure vitu kaa hizo zina happen. So the stadium just haikui tu ni sana, si building tu imekaa tunangojeanga once every
Okay. Siki building tu, na at least pia hizo earnings zitafanya tuweze kuimaintain.
maintain. Yes, like building it is one, maintaining it is a whole different ball game.
Yeah. Yeah, the whole, yeah. Izetu Jones amka jo upate ile shield ilianguka.
Alafu msee hayuko, hakuna msee ako responsible for it.
Shield ilianguka na ama imechange color hata si red anymore. Si uchoma jo.
Kweli kweli.
But sasa nini, another thing nimecheki, we ni mse wa doba, wacheki hapo you unapenda reggae music.
Ay, si unajua reggae ni message.
Yeah.
Message.
Kwani hapa before uishie maybe tukuuliza ulikuwaga mtaa gani?
Niligrow up Paipu.
Oh, hapa ipo.
Na musema si ile Paipu ya sai.
Oh. Before ikuwe hivi, eh? Kwa saizi jo ni
Kwa Kenya, sai ni tofauti. Hata mi mwenyewe kwenda huko nimepita huko juzi. Ni very difficult to understand, like hapa ndio niligrow na vile na hold hiyo esto na so much
Yeah. Usijali pia Kileleshwa na turn into that jo.
iko tu hivyo. Right.
Kuna building ile msali alishare, I think ilikuwa jana majuzi jo. Hizi beacon to beacon. Msa amebuild tu, amefunika tu windows za hasi wengine. Mpaka at the end of the day you are like, I understand the first guy who built mpaka kwa ukuta yake. Wewe sasa pia una pick, una build. Wewe now that you are building the newer house, wewe ndio unafaa saa ku Kumake sure umeacha space matenants wako at least weze kuenjoy.
Right.
But tuko na ujinga, so pipe unaijua tu hiyo poof inakaga design ingine, afu sijui matope huku chini.
Right. Kila mahali.
So time akuwa na matope everywhere.
Ah, zi bana, esto ilikuwa hiyo, esto ilikuwa inakuwa held with high regard that mi like sports zote mi nilicheza, mi nilijua mpaka squash back in the 90s, right?
Yeah. Oh.
Sijui badminton, sijui nini. Tulikuwa nacheza indoor, si nje. Back tulikuwa na court tennis kwa esto. I think hiyo esto ilikuwa na maybe 200 houses.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. Kulikuwa na flats na the maisonnettes huko, ilikuwa ni staff housing za Kenya Pipeline.
Yes.
So esto ilikuwa, that's why inaitwa Pipeline.
Oh, that's why inaitangwa Pipeline.
Watu wengi unajua juagi hivyo.
Oh, sijaijua kuzati Kenya Pipeline.
So
Mi kwa nafikiri tu ni ile tu.
no, ni Kenya original, ni Kenya Pipeline Housing Estate.
Oh.
That was the first ever,
Okay. Hiyo wasi wameiharibu jo.
ilikuwa the first ever like real estate development hiyo area. Ilikuwa ni Pipeline, Kenya School of Aviation na airport. Those were the first three in that area, and this is 88 hapo 89.
Yes.
And then hizi vitu zingine, Avenue Park Fedha zikakam, hizo zilikuwa sawa. Avenue Park Fedha was fine, and then
Yes. The nonsense started.
the nonsense started, and then ilifanya hiyo place sasa value ime
Yani alafu kitu moja ile inanibamba na hii place inaitwa South Sea and in quotes the new Eastleigh. Ama walalo wameishia majuu wakalearn juu ya vile vitu zina happen majuu. Hapa at least ni a very few houses nimeona wanablokia na jua, that's number one. Alafu pia ndani like they respect architecture. Unaingia kwa keja una feel like hii keja at least architecture yake. Yani kuna keja saizi hata ukiingia Eastleigh, kumbuka vile Eastleigh ilikuwa place ya kipumbavu.
Nakumbuka? Yeah.
Kuna keja unaweza ingia Eastleigh saizi alafu usahau uko Eastleigh ndio kumbuka, ah damn, ukienda nje una mawalalo wako iko na ndio ujue, niko Eastleigh. So at least wameanza kuborrow a few things from, na the same thing ina happen South Sea, wameborrow.
Kweli.
So the only thing is they are building too many of them, so it becomes hakuna the infrastructure ya kusupport hizi vitu zote.
Right.
But at least they are building some stuff zile. But sasa so reggae ku DJ ni huko like ukiwa nini ama ni ile tu for fun we mwenyewe?
Ah, imagine no, ni for fun, nitasema ndio, yes, ni for fun, but na si reggae peke yake.
Yeah.
Mi napenda tu mziki in general.
Oh, okay.
Naweza kukumbusha hata hii ni show yako, mi naikumbuka.
Yeah, the joint.
Naikumbuka vizuri sana. Ah, vizuri vizuri sana.
Oh, tene te te tene is the joint.
Tulikuwa nasikizaga ma hip hop hapo, ndio maana nimekwambia hata in between kuna show yako ya Kalamashaka ilikuwa poa sana because hao ni wasee nilikuwa na relate nao, sikiza ngoma zao, nini nini.
Yeah. Yes.
So but yes, najulikana more as a reggae head, not because of anything, but napenda tu reggae.
Yes. Yeah.
But siko limited to hiyo, musikiza kile.
Mimi hata ukiuliza kina nani akina Ken na kina nani hapo walikuwa wananijua jua reggae jo.
Si ndio?
Nilikuwa najulikanaga juu ya nini, so mi hip hop nasemaga niliingia juu ya dole. Kwa vile nilianza kusikia ngono this ngono that, nikaifuata.
Unaona huko ndio poa.
Nikaifuata kabisa, but ilikuwa like reggae ilikuwa first love because kwa ulikuwa Eastlands, that was the soundtrack of the streets, like uko unatembea everywhere, then unasikia hizo like so tulienda tukiipenda sana. But so saizi ukiwa States niko sure mama artist u visit sana. Ushaenda ma concerts kadhaa ama ulenga tu?
Muishi ai, anytime kuna chance. I think the last biggest one nilienda ilikuwa ya BN, I think last year. Yeah.
Also unasema oh, Kenyan artist, okay.
Kenyan artists. Lakini hao hata juzi the last one nilienda ilikuwa Wailers. Wailers wako na, as much as wamedie die, bado wako na band yao ina happen.
Oh, yeah.
Actually nilienda nikawacheki right before I came. So like anything to do with music, mimi ilikuwa like kuona msee naweza relate na yeye, alafu ana pull zile numbers mi ningetaka, unajua, alafu ni Wakenya tumecome out kusupport wote, alafu pia kuna foreigners wanasema, "Hey, tunajua huyu msee."
Okay. But yeah, ya Bien ilikuwaje? Because yes. Alafu it's great music pia.
Nakwambia kuna kitu poa kaa hiyo. Hiyo ni another thing tuna export saizi that like kuna ama vijana nimewameet hata juzi, kama hiyo ya Tajiri, nimemeet finally person, namwambia we like ni music yenye naweza roll down dirisha kwa maforeigner, like in a foreign country, na nicheze na waniulize, "What is that?"
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Na niko very proud kuambia, "Hey, you don't know this guy?
Yeah, uko proud so yeah. Hey, Ywaya.
Huu ndio the next biggest thing coming out of," unajua?
Yeah, Ywaya ameperform hiyo nini yake chai ya saa 10 majuzi hapa hiyo show ya Matata.
Mbaya.
Ooh.
Akumbe ulikuwa pia.
Yeah, ulikuwa hiyo show?
Nikose nipitwe yani.
Oh, yeah, nilikuwa hiyo area.
Siwezi pitwa hapo, eh.
Tulienda kwa mi wife, alafu pia nini alikuwa anaitwa the producer wa hii show. The editor that is, tulikuwa na yeye. Alafu sasa shida ni asa ingine, Robo alikuwa msik, Zaki kwa TZ, alafu nani alikuwa Coast. So mi tu ndio nilirepresent. Nilipatana pia na wasee wa Kisiangani podcast. Ilikuwa huko, ilikuwa show kali sana. The only thing sikufurahia ni acoustics za Mass House. I think that's one thing ile mtu ame experience majuu, niko sure una feel. Sijui kama feel acoustics za hiyo place ziko off a little bit, especially ukiwa ulipanda upstairs.
Sikupanda upstairs.
Upstairs juu ilikuwa ina sound different.
Ilikuwa ina sound different, but
Kikuku chini at least, eh?
mimi vile nilikuwa naicheki, like unajua Mass House haikuwa mi nikiwa, so mi at least napiga, hey, finally, like we have somewhere, at least we have somewhere we can like, okay, unaona kama sasa hiyo kwa hiyo kitu umesema ni feedback kwao, so wanaenda wanapiga, okay, then tunaweza duka hiyo, but kitambo ilikuwa non-existent.
Oh. Yeah, we have a place. Yes. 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 Unajua vile nini, so mi mabro ndo aliintroduce to reggae. So nilianza kupenda reggae kitambo. Alafu I think juu ya quality ya the music with time, zilikuwa na aspire to have better quality music. So kiasi kuna time ufikiria kama anakuaga ama fala naitwa audio files na sijui. 'Cause sa nikienda place kama hiyo, so nikikumbusha like concert ya Nyashinski for example, open air Kani, sound ilikuwa perfect, Homeboys Entertainment.
Hapa.
Sijui sound ya Soulfest ni nani, pia perfect, Homeboys. Ile nini juu iko enclosed, I feel like there's some engineering that needs to be done so that everyone can enjoy. Si lazima. So mi ilikuwa inabidi like nateremka, so nikicheki ngoma iko nini, nasikia oh, chini chini, na niko huko chini tu.
Ndio.
By the time nafika meja naingia kwa stage. So ile time ya kina Yoa ya Tajiri niko hapo down, but nikiwa pale juu nilikuwa na feel ni kama that's the one thing sikufurahia juu ya Mass House.
Right.
Na sawa Mass House, juu kama mnasikiza jo, someone needs to, a sound engineer na need kukuja hapo I figure out how people up wale wako juu wanaweza enjoy as people wako chini, na pia wase wako chini I feel like the quality could still be better. Like the performance was so good, but kuna time ulikuwa unapata like either mic moja isikiki vipoa ama kuna nini, but unanotice ati ni mic, ni the acoustics of the place ziko off.
Right.
But apart from that nilienjoy sana. Oh, ulikuwa hapo ndani, hiyo ni poa sana.
Nilikuwa hapo ndani, hey,
Alafu pia ulicheki security this time haku take your nonsense ya yeah.
haikuwa na vitu like ilikuwa ni experience. Mi nilikaa, tikiti yangu nilitoa, niliingia, nikaenda nikapata base yangu.
Yeah.
Mi nilienjoy, like from coming from somebody who
Yeah. Yes. Left Kenya kabla culture ya music ifike hiyo level.
like left Kenya when it changed hivo.
Yes.
So sahii mi nakaa nasema, wa, at least sahizi naweza toka home nikijua naenda kuona some.
Sawa, wacha nikuambie kitu moja tu. Ukiwa isikia there is another Nyashinski like showman residency, kama uko Kenya, grab the ticket. Hata ukiwa majuu unaweza come Kenya. Ewo boy jo aliset the bar so high that tumekuwa sasa tukisema the next residency tuna need ni ya nani, ni ya BN. Na niko sure so atasema oh, BN amekopi, lakini I feel like it's time. So ali perform like it's a whole week of performances. So like alikuwa na perform saa 3 usiku, Sunday na perform 3 p.m. na 8 p.m., alafu ana perform time ingine hivyo. So ilikuwa hivyo, like try to imagine. So I think ilikuwa inaanza like on a Thursday. So kuna siku ni one show Wednesday. Okay, Wednesday ni one show, Thursday one show, Friday one show, Saturday two shows, Sunday two shows. And this is one artist. And shows zilikuwa so choreographed to the second. Show inaanza 8, inaisha 11, curtains zimeclose, na kuna dancers, the music quality is like, yani nilikuwa naiwatch hivi uko, this is Kenya, najua like these guys are revolutionizing.
Right. Na unaweza spend twice.
Yeah, mi niliwatch hiyo show like twice plus TZ mbili.
Unaweza spend twice. There you go.
So sisi tulikuwa nini. So I feel like saizi Kenya is just, we're taking things to the next level. Imefanya mpaka TZ wameanza kulearn from sisi, 'cause TZ walikuwa watu wa playback, saizi wanaanza kumove back to bands. And nimekuwa nikisikia sijui anaitwa nani, Diamond ana perform na band.
So but I'm looking forward to hizi ma residencies zinafaa kuhappen, like even a Sauti Sol residency na bado kuwe na Soul Fest.
Right. Right.
I think people can still show up. Alafu like eventually kutakuwa tu na hizi like so kama hii weekend kuna show ya Nameless sold out, wewe utakuwa usharudi majuu, eh?
Nitaka
Alafu 2 weeks time kuna show ya nani pia, Red Sun sold out, and that's what we want, najua. Na hizo zote ni band, si ati playback, si ni nini.
Right.
So iko nini, oh, wow. But sasa nini, reggae ukiambua put ya mnaishi States mnaitanga Mount Rushmore. So Mount Rushmore yako ya reggae iko na nani?
Hey, hili swali sijauliza siku mingi. Beres Hammond hawezi kosa.
Yeah. Okay, pia mi Beres, I think. Okay, Beres, okay.
Beres ni moja.
Yeah. Siwezi anza na Beres kwa list yangu, but na understand.
No, yeah, siwezi mchomea.
Si nasema tu.
Of course Bob naye ni hiyo ni number one.
Yeah, nasema tu. Yeah, 'cause me Bob ni the first name.
Kama like ikifika kwa Rushmore ya reggae unaanzia number two kushuka.
Yeah. Yeah, okay.
Number one ni the one and Beres ako hapo.
Okay, so number 2 yako ni Beres, number 3? 'Cause Beres jo.
Catalog yake ni mbaya.
Unakumbukaga the first time kusikia ile the first, ile ngoma yake ilikuwa the first something, ilikuwa the first what? Unakumbuka ngoma ya Beres?
Nilimwatch
Sound msanii nataka kuishi. Wewe msanii hujajaika Mkenya na si claim tunapenda reggae. Somehow no promoter has ever decided to bring Beres Hammond to Kenya.
his price. His price though.
Tutalipa, I think tuko like Beres ni mostly watu wako over 30s and 40s.
Hey.
I think tunaweza afford.
Yeah.
Hata ukituambia 5K kwa tiko, I think tutakuja.
Nilimwatch Minnesota kwa theater fulani inaitwa One Something, ni one of the big theaters huko Msichana vile unaweza plug in CD, alikuwa na sound hivyo live jo.
Yeah.
One of the best shows that I ever went to.
Oh, ana sound kama hivyo.
Hivo. Sasa ndio hiyo part unasema kuna vitu zina miss. Hizo hazikuwa zina miss siku hiyo. So ni
But yani nini juu ya acoustics za place, si ati juu ya performance ya kina nani.
Right. Like Beres ni number 2. Nikirudi kwa hawa lazima pia niende na current times Tarrus Riley, nampenda Tarrus Riley just because ni newer.
Okay.
Of course, culture.
Oh.
Culture ni big mwenyewe.
Joseph Hill. Okay.
Nilienda mpaka nikicheki mtoi wake Kenyatta akiperform. Aliperform na Beres.
Oh.
Very good show. Ana sound kama baba yake kabisa.
Okay.
Hii nimefika ngapi? 2, 3, culture.
I think umefikisha 4.
4, eh?
Beres, I think the song nilikuwa nafikiria juu yake ni Tempted to Touch. Alikuwa Tempted to Touch. I think that's the first song niliwaisikia Beres Hammond. I was like, damn.
Ala.
So mi ikikam to reggae, of course, vile umesema, number 1 ni Bob. Number 2, the Crown Prince, Dennis Brown.
Ala.
Yes.
Okay.
Alafu funny enough, sasa ntaseti Beres hapo. Yeah, 'cause Beres, there's just something about Beres Hammond.
Right.
Alafu damn, saizi sasa umefanya nikaanza kufikiria Joseph Hill ama Gregory Isaacs. 'Cause Gregory pia alikuwaga na ile, najua. Alafu sisi hapa Kenya ilikuwaga Gregory Isaacs. Yeah, but ilikuwa nini?
Mi number 5 wangu ndaachia Mwafrika Lucky Dube.
Oh, yeah.
Just because, like, he has to be there.
Yes.
He has to be.
Lucky Dube ilikuwa. Alafu ukithink of early 90s when reggae starting to grow in Kenya. Lucky Dube jo.
Lucky Dube, Alpha Blondy.
Yes.
Hivi.
Yeah.
Right?
Brigadier Sabai.
Ndio hiyo sasa.
Hata tuko tunajua ni nini. Ile inatubamba.
Lakini nashika mbaya.
Akina Jerusalem, you know, da, da, da.
Jalem.
Wewe umefanya nienda kutengeneza playlist ya reggae juu yako.
Ndio hiyo sasa.
Umenikumbusha ngoma zingine za nini. Oh, okay. So unarudi States one?
Friday.
Oh, okay.
Rudi Friday. So in 3 4
So niko sure kuna msee amewatch alafu iko jo talanta iko. So wase kama hao unaweza advise aje? How do you get spotted?
Spotted.
Because I know it's hard, man.
It's
Like there are like a million footballers everywhere. So how do you get spotted?
all right. First of all, you have to be prepared.
Yeah.
Hiyo ndio first thing. Alafu musema you have to also do the right thing at the right time for the right person to see you.
Yes.
So jitume kwa zile places you think somebody can be.
Okay.
Right? And the worst thing musema, ama see the worst thing, the other thing advice niliyoambiwa, you never know who's watching.
Yes. Oh, yes. You never know who's watching.
You never know who's watching. Jamii mara mob nimeshajipata nimeona tu watu wanacheza na nasimama.
Not because of anything. Mi napenda tu ball.
Yes.
Napenda tu sports in general. Inaweza kuwa bake. Nikipata wasee wanacheza poa, nikiona kitu poa ndasimama. So you never know who's watching.
Yeah.
So to the point ya ile hakunanga ka game na game.
Oh, okay.
Right?
Okay.
So just do everything right. Alafu mse asi give up sana. Usitake ku give up. Like fanya because it's something you want to do. Right? Alafu the other thing naweza sema ni the avenue sasa za kukuwa spotted zinaanza kuwa more and more. So ukijituma to such places. Na the only thing unaweza control ni perspective yako.
Yes.
Right? Unaweza taka, nataka kwenda London leo. Na hakuna ndege inaenda London leo.
Yes.
So does it mean dream yako ya kwenda London ina stop? I stop. So ni kujituma tu na hopefully things ina work out well.
Okay. Hiyo kitu vile umesema you never know who's watching. Imeni remind history yote ile nafanya hapa ya media, how I found myself in the media. Ungeniambia that night ningejipata kwa media. Singejua. So you never know who's watching, man. Just give it your best and you never know, man. You can get nini. But in the meantime, practice, you know?
Yeah, lazima.
Yeah, in the meantime, Johnny, practice, give it 100 and hope.
Right. Opportunity meets the prepared.
Yes. Yeah. Alafu kuna kuga nyingine ni hard work beats talent if talent does not work hard, si ndio?
Yeah, true.
Yeah. So yeah. But imekuwa ni episode 710. So kama kawaida vile sisemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?